Huyo mzee ameenda, huyo mwenye anasema anataka kurudi Kenya, nitamnunulia ticket aende kesho.
Ah, yuko hapa.
Niko hapa Natal. Mimi dhani hata umekaa kunitetea bana.
Nitakununulia, wacha nikununulie ticket uende kesho, hata leo jioni iko ndege.
Pablo Escobar Gaviria.
Geography.
Deogratias ni aje? Ni aje buda?
Niaje mwafu?
Kwani giza imeingia States mapema aje? Kama saizi mimi ndo naota. Saizi si ni saa ngapi? Saizi ni saa 12 ama?
Sasa 6:23.
Mm.
Yeah, kwa nini kuna giza hivyo?
Ama mnaingia winter ijaanza.
Ah, acheni msikuwe watiaji kwani hamnioni na ndio hii light bana.
Winter ijaanza.
Kuna giza still hata kama tunakuona jo, na tunakuona na zile lights bibi ukuona nazo.
Tunaona giza, tunakuona na kuna
That's why we are worried.
kwa dimming zone.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Na unajua hata hii light tunaona ni ya street light bana.
Yeah, si ndio nasema uko state gani?
Eh,
Niko Massachusetts, lakini niko Auburn,
No. Mm. Oh, okay.
Worcester, like 2 minutes away.
Nini? Houston.
Worcester.
Worcester. Oh, Worcester.
Worcester.
Worcester ni ile ilikuwa ule msee.
Worcester ni ile Worcester.
Ule msee alikuwa anaitwa nani?
Eh,
Mm.
Ilikuwa ile
ni kama dakika 2 hivi kutoka place yangu nikiwa hapa kuna border tu. I see the border ya Worcester.
Mm. Mm.
Wa Worcester ni ile si usomaga ka Worcester. Ni hiyo eh?
Mm.
Niliingia hapo nikasema naenda Worcester.
Oh, Worcester ni Worcester.
Watu walinicheka ni aje.
Yeah. Lakini najua hiyo lakini kilami waga language moja ya ajabu sana.
Eh.
Sasa ile Worcester itakuwaje Worcester ama Worcester eh?
Exactly. Alafu point ingine ni
I make sense.
Mm.
Mm.
the next town ni Leominster.
Mm.
Mm.
Leominster ukiona vile imeandikwa ni Leo Minister.
Mm.
Unaambiwa unaenda Leominster. Unashindwa hapa ni wapi bwana?
Mm. Mm.
Nikaa kuna kamsee kako kanajua kusoma, ile vile alisomaga ndio kila mtu akaenda nayo.
Mm.
Sikaa zile za ujakani za Rodi Kopany.
Akasema aje?
Mm.
Wapi hapo?
Ujakani kuna place inaitwa Rodi Kopany. Ilikuwa ni the road company. So kuna kamjaka kalisoma Rodi Kopany.
Aha.
So mpaka wa leo inaitwa hivyo.
It's so hard. Sema place kama wapi? Place kama Plymouth, right?
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Plymouth imeandikwa Plow Mouth.
Oh, hiyo naijua.
Oh, Plymouth.
Plymouth. Si ni kama nini Portsmouth, waga Portsmouth.
Portsmouth. Portsmouth, yeah.
Kama Portsmouth, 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 Maine.
Yote waga state. Yeah.
Mm.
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 Waambia mtu anaenda Maine, Portsmouth, atakuuliza wewe ni wewe wapi?
Yes.
Mm.
'Cause alafu I think hiyo pia ni ile arrogance ya kistates, 'cause nikishasema Portsmouth unafaa kujua what I'm talking about, 'cause of course it's written as Portsmouth, it's read as Portsmouth.
Mm.
Aha.
'Cause hata kuna hiyo team, unajua team ya England inaitwa Portsmouth
Kuna post ya ligi CPL hiyo ndogo, hiyo ni
ya England. Yeah.
Eh, unaona hata anasema Portsmouth.
EFL.
Au isoma the same Portsmouth au itaga hivyo.
Kuna Mm.
Sijui kizungu tu ni language ya
Ni Portsmouth, lakini ukiambia mtu
Mm.
naenda Maine Portsmouth, atakuuliza wewe ni nani?
Mm.
Mm.
Hapo ni wapi?
Nashindwa ni gani hizo umeanza.
Hajasikia mahali kama hapo. Sasa anaita Pittsmouth.
Mm.
So hii OUTH inaenda wapi?
Yeah. So umekuwa hiyo area for how long? States?
Nimekuwa hapa like 4 years.
Mm.
Yeah. Oh, okay.
But mimi naweza ambia mtu yoyote
Mm.
Mm.
kama kuna job Kenya, usiende, usiingie America, usiende mahali yote. Kaa hapo Kenya.
Mm.
Buda. Hiyo wase mko States mnakuwaga interesting sana.
Why?
We kuna wewe unatuambia hivyo?
You are living in,
Mm.
Mm.
kama unaweza make your living in Kenya, stay in Kenya.
Mm.
Why?
Kwa nini umeuliza mbona?
Kwa nini? You know why?
Mm.
Hebu tuseme nilibuy nyumba ya two bedroom, right?
Mm.
Mm.
Lazima nilipie thao 3,000 na per month.
Yeah.
Alafu nilipe gas, alafu nilipe stima, alafu nilipe water, alafu nilipe kanjo, property tax, right? So tuseme niwapewe $4,000 every month.
Yeah.
Alafu niko na gari. So tuseme nilibuy Audi. Hii Audi lazima nilipie per month 600 na lazima ikuwe na insurance,
Yeah. Yeah.
lazima ipee fuel na nini na whatever it is, right?
Yeah.
Na lazima oche nitumie do ocha na nitumie madhe do nini. So kumaanisha na spend like 1 million per month for what?
But unachikiona ishi the soft life, umenunua ka Audi, chukua ka Kia jo mtu wangu.
Yeah, Audi ka Prius, you got.
Ka Kia kakipotelea kwa maji.
Huyo amekuja show off.
Kakipotelea kwa maji.
Huyo alikuja show off.
Potelea kwa maji kanageuka simu Nokia. Okay, wacha tucheki nini? Kuna Betty. Betty iko masaid za New Jersey.
New Jersey, New Jersey.
New Jersey, na anasema yeye
Tukae hapa ama tukuje?
So Betty, tuambie, tukipata chance ya kuja States tukuje ama tukae tu hapa Kenya tu hustle?
Kuja alafu kaa hata usirudi. Ai, nani wanasema ati kama unakaa Kenya uko na job Kenya kaa.
Hiyo ni Deogratias.
Deogratias Gaveri.
Toka teke.
Yeah.
Geography, okay, unalipangwa pesa ngapi mpaka unaambia mtu kama unalipa ile pesa uko unalipo Kenya, there is no need kukuja. Lakini kama unalipa pesa ya hapa. Hey, mi hata mshinda si ndio hapo.
Kenya ndio upate mita.
Kenya actually,
Ndio upate mita kwa mwezi hapa Kenya jo, lazima uko na waki ya gava jo.
So for example, right?
Kenya,
For every 2 weeks napewa 3000 and something. Every 2 weeks by weekly na nalipwa like 35.
Hiyo ni after taxes.
Ile inaingia kwa akaunti yangu nikishatolewa 401k, nikishatolewa tax, nikishatolewa nini. Sema niko na 35 kwa akaunti yangu
Yeah.
Kwa nini hutaki wenzako wakuje wapate hiyo pesa?
every 2 weeks, right?
Yeah.
Eh?
Wacha tumsikize. Betty, wacha tumsikize.
Ehe.
So nakuuliza aje mwafu? Sema aje mwafu?
Yeah.
Niambie point yako ni sema mwafu saa hizi tuseme una earn ngapi?
Mi vile sisi husemaga na kina Rapture tunaishi kwa nguvu za macho. Si yetu hatupati
Siku zenyewe
Hapana,
doka hiyo.
zisikia.
hapana, wewe wacha wana. Kia mwafu tuseme
Deogratias, nikuulize swali. Deogratias, nikuulize swali.
aha, go ahead. Go ahead, go ahead.
Umesema sijui utumie mother pesa, sijui ufanye nini, sijui uweke gas, sijui what what, sijui ulipe insurance. What, okay. Just a quick question. Ungekuwa Kenya, aungetumia madhako pesa? Aunge buy gas, aungelipa insurance, aungelipa rent. Sawa, rent hapa hivi ni expensive, lakini inaendana na ile mshahara unalipwa. 'Cause kila kitu hapa inaendana na ile pesa unalipwa. Umseme ati life is so expensive in America, hapana, but inaendana pia na ile do unalipwa.
Unajua Ian anataka akikuja huko ati jueni msapere anataka kuishi section 8. Unajua hivyo?
Section 8 ni wapi?
Unajua kitu the section 8 Egyptian.
Section 8 ni nyumba
Eh?
Acha.
Oh, Philly.
section 8.
Ne, azizi.
Section
Acha explain. Acha explain.
8 ni zile nyumba wanataka kusaidiwa kama hauna job na huwezi lipa rent, so gava inakusaidia. Kuna do itakuwa inakusaidia, itakuwa inakupea do alafu inakupatia hao, but so unaweza pata maybe rent ni 2500 but wewe unalipa only $350.
Nasikia hiyo.
Wanakutolea hiyo pesa ingine yote, unaona? So hivyo wanakusaidia.
Mi gava yote inafaa kunisaidia, niko game.
Lakini sasa unaona,
Zi, lazima prove you need the help.
lakini lazima prove una need help or maybe uko disabled, huwezi work.
Hawezi.
Una kama sasa mimi niko na watu na siko kazi, like mimi naweza, lakini ndio ulizo shida ni mimi hata sijaiomba, lakini mimi kitu nimeomba tu ni health insurance.
Yeah, so
You guys, section 8 inakaa place poa kuanza maisha you guy.
Kwa kuna kupewa Medicaid, sawa? Kuna Medicaid, kuna Section 8, alafu pia kuna food stamps.
Yeah. Yeah.
Na ukikuja lazima
Na hizo ndio watakagi ma foreigners wakikuchukua food stamps au jam sana na sisi kwa sababu wanachukuaga tuko lazy, si ndio?
wow, sababu no, wana expect sisi immigrants wakikuja wana expect hao ndio walipe taxes, ndio hao wasaidie watu wao. Sasa wewe ukikuja uanze kuwalilia na hizo vitu, watakupea ndio, lakini wewe jam na hizo story. Mimi sijaichukua food stamps ama sijui section 8 or something, lakini health nao nimeomba.
Watakagi hiyo story.
Utafika pale hivyo waangaliliwe, alafu naambia, "Oh no, you're not sick, everything is okay, bill $700."
Alafu Alafu nini, Deogratias, kwa unashindwa vile msee iko Kenya najua juu ya section 8 vile naambiaga si usikizaga rap ni kaa tuna dead it. So kuna rapa fulani, kuna rapa fulani wa
Nani ni wafili? Eh, okay.
Deogratias, aache kuharibia watu.
Philadelphia.
Acha watu wakuja wakipata visa.
Yeah. Kuna rapa fulani wa Philadelphia anaitwa Chief Kamachi, aka the Section 8 Egyptian.
Ni Egyptian.
Yeah.
Oh, so
So hiyo pendaga hiyo story ya Section 8.
Kwa PA.
Yeah. Ni msa Philadelphia, yeah.
okay. 'Cause mi sikiaga hiyo kwa rap yake, but sijai, mi
What? Wacha uendelee.
Yeah.
nafikirianga ni kitu complex, yani some
Hizi. Ni just housing.
Oh.
sasa anasemanga ni raya bottom up.
Yeah. Ni some ghetto ish. Yeah, ni bottom up mbaya.
Ai.
Na ni ile time life imefanya uka arch your back. Unajua?
Exact. Beti, ni kama
Eh.
Eyo.
niweke ama nifanye aje?
What? Kuna kimse kibigi utakwenda kimetokea tu hapa nyuma tu saa hii.
Kitakuweka mablo.
Kilikuwa kisoja kia zamani. Ngoja atoke hapa.
Yeah.
Eh?
Watu wanakuanga wametambua tu ni Iko Nini peke yake. Familia yangu ndio imetambua Iko Nini. Hiyo tu.
Iko nini?
Wengine
Mauka Dante anasema don't try Philly. Philly is not a joke. Nakunga nikisikia kitu kama hiyo, like Philadelphia is the most expensive city ama ni California. What's the most expensive place to stay?
California, New York.
More than Philly?
Yeah, hizo ni expensive. Ai, yeah. Like hata New Jersey I think ni expensive cause unasema New Jersey ni like kama hapa kwetu na train ni 20 minutes kutoka hapa mahali mimi nakaa.
Oh, okay.
So New Jersey na New York ni hivi.
Yeah.
Iko so close. So unapata watu fanya kazi New York, lakini cause hawezi afford rent huko, wanachukua nyumba huku.
Yeah.
So alafu anachukua train to work, yes, and back.
Alafu
Kwanza hata kina na gari atapark wapi?
si nakwambia uliza Ian wakitoka New York wakienda New Jersey wanatumia nini?
Nani?
Train.
You guys who usikizaga? We don't listen to this
Oh, train.
Okay, anatumia kuna train ama kuna basi, lakini ujue zote ni underwater.
gangster shit. The new, yeah, si basi inatumika Turnpike. Ama inaitwa?
Si zote hizo ziko na chini ya maji. Yeah, turnpike.
Yeah, achiki. Some rap shit. Kwanza hiyo ni MOP. You just get it.
Eh.
Dead. What's that?
Hiyo kwanza venye nilipeleka watu hii juzi. So tuliwaambia tutapita chini ya maji, tutakuwa underwater.
Yeah.
Aye, mtu asha panic mbaya, amesema hii ndio huko tena. Mimi labda tukakae huko, lakini story ya kushinda tukienda, maana bila chini ya maji how?
Yeah,
Alafu ikapunguza break kidogo, anauliza imeisha mafuta.
Alafu nani anaitwa nani? Mauka Dante anasema yuko Claremont. I hope nimesema hiyo jina vizuri. Claremont iko wapi? Iko huko New Jerusalem bado ama? Claremont Avenue iko wapi?
Kuna majina, no, kuna majina ziko tu, like unaweza pata tu kuna place inaitwa Newark lakini haiko New Jersey, lakini tuko na Newark, New Jersey. So yeah, so state zingine ziko na majina zinafanana na state zingine. So siwezi jua ni Claremont ya wapi.
Aziko vile Mauka amekutarget specifically. Betty niko hapa Claremont Avenue. That means
Oh, basi yako New Jersey.
yeah.
New Jersey wapi? New Jersey ni kubwa.
Okay. Wacha unajua after hapa jo nataka kuharasia na sikiza MOP jo. Mimi unajua the New York Turnpike whatever, nilikuwa nafikiri unajua jo story.
Na kusikiza. Eh, azizi.
Alafu unajua tumelenga jo Mr Patreon himself jo. Vipi jo, Mr Gadhima, ni aje buda?
Mi kwanza nimeingia tu juu ya huyo jamaa juu ana discourage watu na anatengeneza pesa mob kuliko watu wengi.
Thank you.
Unaona hiyo ndo amesema mwa amesema
Unasikia hata nalipia Audi jo.
Hapana, hebu kusema kweli, sasa basi ni explain basi.
amesema anapata ngoja relax.
Eh.
Sawa, relax kwanza. Umesema unapata 7,000 kwa mwezi, si ndio? Hiyo ni pesa, hiyo ni ukiongeza taxes na kila kitu, hiyo ni kama ngiri so kwa mwaka. Unajua kuna 120, unajua kuna households mingi ziko na watu wawili wanafanya job na wapati hiyo do na wako na watoi na wako sawa.
120 120 per year. 123.
Mob sana.
Deogratias anataka Audi. Kwanza ni Audi gani?
In fact, I think hiyo yake tu ni noma ya kujiletea juu.
SQ5.
Yeah.
Unasikia?
Patreon, hebu tumuulize swali. Deogratias, uko na watu hii?
Swali ni gani? Hebu niulize swali.
Uko na
Uko na watoi?
Uko na watoto.
watoto ama mtoto? Do you have a family like your own?
Azi, niko single moja kama
Alafu
Ati uko na mtoi mmoja? Ama uko solo tuka?
azi,
Oh, wewe ni mtu wa kupull out.
niko solo ki one man.
Okay.
Hiyo do ni mob.
yeah, so unaweza afford kuchukua hiyo Audi. Mimi pesa nishaipata hapa mingi after taxes ni 4800 kwa mwezi. Sasa sifanyi job.
Unasikia?
Mimi sasa sifanyi, hiyo ndio pesa mingi nishaipata nikiwa nafanya job. Sasa sifanyi job. Sijakuwa nikifanya job. Lakini time nafanya job, hiyo ndio pesa mingi nishaipata after taxes 4800. Unaona? Lakini sasa mimi niko na watu hii Kenya.
Huyo mzee anapata do mob sana.
Msana anapata pesa nyingi anafanya. Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Hiyo do ni mob, man. Unajua hiyo do watu wengi wako IT wanamiliki hiyo do.
Lakini swali yangu ni moja. Hebu niulize swali.
Unafanya kazi kama ni truck driver ni sawa.
Watu wameamulia Deogratias yani. Deogratias.
Mob, hiyo do ni mob.
Nakuuliza aje? Hiyo ndio swali yangu moja. Hebu niulize swali. Hapa na mnijibu, right?
Yeah.
Is it all about money?
Yes.
Yes, it is.
Kwani
It is, ndio.
It is not. Hebu nikwambie shida yangu ni moja, right?
Wait, alafu we sikiza Deogratias, sikizeni jo.
Aha.
Unajua hii argument yenyu imekuwa ikiendelea jo mpaka hata sijasalimia youngest Maumau iza jo buda jo. Hii argument ya states unajua tunasikiza hizo do jo tuko like yani hasa anaongea hii ni kuishi vizuri aje hivi.
Haina mambo.
Lakini nakuuliza aje Mwaf, hebu before hata usalimie mtu, hebu sikiza Mwaf.
Yeah, umempatia nini?
Swali yangu ni moja.
Yeah.
Mwaf anaona nikupatia 1 million per month, lakini usiongea na mtu yote in your life. How do you feel about that?
Cheki nani? Deogratias, hauwezi tuambia unatengeneza $84,000 a year in America na uko na no one to speak to. Wewe acha zako wewe.
I make 3 point something, 123,000 and something.
Azizi, mi nabonga juu ya after taxes. So after taxes umetuambia ni nini? So nabonga juu ya net. Buda, you have people to talk to bana. Ama chukua ka kienyeji fulani kutoka Kenya uende nako huko kaoshe vizuri kasinuke jasho. Alafu utaishi vizuri bana.
Amwoshe vizuri alafu amwache. Akimwosha lazima amwache,
Yeah?
Exactly.
lazima amwache.
Ukileta Mkenya hapa lazima akuache. Lazima.
Lazima akuache.
Ka kienyeji kakikamka na kuacha.
Lazima akuache.
Si kienyeji, si nani, lazima akuache akifika hapa. I don't know why, sijui, but
It is a must. Unasikia si mimi kusema. Beti amesema mwenyewe. Toa mtu Kenya mlete hapa.
hiyo nakusupport. Hiyo nakusupport, hiyo nakusupport.
Mpatie hata mwezi moja aende fanya kazi afikirie, kwa nini sikuwe huyu mzungu?
Alafu Deogratias, hii ni kwanza unawaka kwa industry gani?
Aha. Nini hiyo?
Unawaka kwa industry gani huko States?
Mimi ni field engineer.
Oh, field engineer. Oh, okay.
Eh.
Yeah, alafu nini, vile umeuliza Deogratias, vile umeuliza is it all about the money?
Hiyo ni sawa, mtu akona miaka.
Jesse Mugambi amesema yes, it's all about the money.
It is not. It is not.
Hata mimi nitasema ai, hapana, hapana.
Nakuuliza aje Mwaf. Acha niwapie point moja na mniambie if I'm wrong, right? Mwaf, kiamka asubuhi, utoke hapo nje utaenda pale na Ian. Muongee tu story hakuna. Hata Ian akwambie jana nilifanya nini, story hata hakuna. Sawa.
Yeah.
Ifike saa 2 asubuhi, umwambie jana nifanya kazi fulani. Wewe unafanya kazi yako until tuseme 1 ama 5 PM, right?
Yeah.
Jioni utoke uambie Ian, we Ian, ni aje? Hebu tupatane hapa tuongee. Na muongee hadi tuseme saa 2 usiku, then you go home, right?
Okay. So nini, wacha ni kucut short kidogo Deogratias. So nataka kuniambia huku Massachusetts.
Go ahead. Aha.
Huku Massachusetts nataka kuniambia hakuna Mkenya yote unajua naye, hakuna as a field engineer hauna mabese yote, hata hujui ka white boy fulani kale unaonaga anadedisha makuku.
Najua watu wengi sana but time natoa wapi hiyo time?
For sure.
Natoa hiyo time wapi?
Wewe ndio huna time, lakini usiseme ati hakuna human interaction. Kuna human interaction.
So tuseme aje niamke, tuseme niamke 6 asubuhi, sawa?
Yeah.
Niingie pale OC niangalie machine zangu kama are they running right, niangalie utility zangu, machine zangu ziko aje.
Yeah.
Tuseme nipate mashine yangu haifanye kazi.
Mm.
Ni service nifanya nini na nini na nini ama generator ama nini until tuseme 5.
Yeah.
Mhm.
Nitoke 5 niende mtaa, niende niseme je, niende nioge, alafu nipige kasembe.
Mm.
Sasa hiyo ni saa 12. Nikishakula, wadhani nikishakula sembe nitaanza kusema hebu niende nitafute mtu tuongee.
Okay.
Saa ngapi nalala?
Deogratias.
I think
Aha.
Deogratias, wacha nikupatie the counter argument. The counter argument ni mbona urudi Kenya basi kama ni kubaya hivyo, kwa nini hujarudi?
But thank you. Thank you.
Mwaf,
Sisi tunangoja kufika huko juu.
Yeah.
nipatie 2 years, I'll be there.
Unacheki, 'cause bado unatengeneza do.
Kama amesha make pesa.
So money is important.
I'll be there in 2 years, I'll be there back.
No, the money is important.
'Cause money is important.
No, money is not everything.
'Cause Deogratias.
Money is not everything.
We Deogratias.
Kuna hata swali hata niliuliza mtu.
mm.
Kuna swali niliuliza mtu. Kuna mtu akoja ana do, ana job lakini he is very happy.
Hiyo ni story buda. Hiyo ni story.
Story.
Hiyo ni story si ujidanganyaga.
Eh, hiyo ni story. Enda uambie huyo msee, enda upatie huyo msee opportunity uone kama hata talala.
Mm. Mm. Actually, money is not important.
Yeah.
Money is everything.
Ah no. Hapana, money is not everything.
Imenikumbusha
Money is not everything.
buda, sawa Deogratias.
Mark.
Wachani tusikie jo nini youngest Maumau jo. Unajua hapa at least kuna youngest Maumau.
Eh.
Na leo ni mashujaa Day.
Alafu umechikila amepigilia kadurag.
Ah,
Mpigilia kadurag.
Ma, ni dread na picha, kuna dread mbaya hapa.
Buda ni
Iko fiti manze.
oh.
Eh.
So unasikia jo sana argue vile money is not everything.
Eh,
Unafilaje jo story kwa area gani?
mimi niko Qatar lakini namwambia money is everything.
Mm.
Yeah.
Money ndio kila kitu. Kwa sababu we
Uarabuni unakapitia.
si sana lakini kama mi place nilikuwa na Wakenya wengi. Sasa hadi nikabidi nimehama niondokee Wakenya. Sasa niko place tu kuna Wahindi. Hata kwa building mzima I guess mi ndo the only African
Oh. Yeah.
na security, tuko two Africans, mimi na security.
Oh.
So namwambia do ndo kila kitu. Kwa sababu we do ndo kila kitu, kwa sababu kaa huku utapata do, lakini
Ati
Mm.
si kama hiyo yao, kwa sababu huku job pia ziko limited, huwezi ukafanyia place mbili at the same time.
Yeah.
So ukifanya place ingine utaifanya chini ya maji, employer wako asijue, kwa sababu akijua hiyo unapelekwa kotini ama unadipotiwa.
Yeah.
Sasa namwambia je, kuna ka freedom kako huko pia sisi tunangoja kukafikia.
Yeah. Oh,
Kwa sababu ka place ka Qatar, place
ah, nikwambie kitu.
ati?
ka Qatar iko in between Saudi na Dubai, yani iko hapo katikati, si haina freedom kama ya Dubai na iko restricted kama Saudi, so iko the sweet spot, iko tu hapo katikati.
Mm.
Okay. Na
Oh, nikwambie kitu. Unaona si ati pia hapa uko allowed kuwork 24/7.
Yeah.
Kazi yangu ni truck driver.
Mm.
Akienda hour more than 12 hours, anaambiangwa ni lazima apumzike for 10 hours before akuje chukue the next shift.
Yeah.
Hawezi toka aende afanye kazi ingine. In case of anything, wakianza kuinvestigate atafungwa, ama mwenye alimpatia hiyo job atafungwa.
Mm.
So si ati tu kila ati hapa hivi inawezekana kufanya job mbili. Ah, inaweza, lakini tunafanyanga saa zingine mchana na usiku, mchana na usiku, lakini unakuta maybe kamchana ni ka private, usiku ndo unalipia taxes. So unaonekananga you're not overworking. Kwa
Oh, okay.
Mm.
sababu ya accidents, kwa sababu ya accidents. Hata job kuna accidents, naweza enda nikaangusha client. Kazi zangu ni za elderly people, naweza nikawaangusha.
Mm.
Alafu kwanza tukibonga juu ya money is not everything, wacha tukumbusha wase yenyewe money is not everything,
Kwa umechoka.
Mm.
but every time you watch a Iko Nini episode, please comment, please like.
Please.
Ile siku jo tutafikisha like 1,000 likes kwa video ya kawaida tutafurahi jo, si ndio?
Mm. Yeah.
Yeah, so watu vile tumesikizana jo, money is not everything, so turushieni hizo ma likes na hizo ma comments, especially kwa the videos zile si live, because time ya live nyuaga wazuri jo.
Mm.
Tukishazima tu microphone hiyo mko like
Turushe episode.
watu wanatuambia enda wape.
Wacha nikwambie Mwaf,
Yeah.
mushinda hapa. Mpaka watu wamekuwa wakiniambia Mpaka kuna siku ingine hapo sijui ilikuwa imechama, nilikuwa nimewatch zote. Karibu nikuulize, "Hey, what's up?"
Yeah.
Nikutumia kitu nini upload.
Yeah.
Nilikosa. Mpaka watu wananiulizaje?
Ukitaka kutuma kitu natuma tu.
Watu wananiuliza, "Ai mami, kwani na kila siku tu ni iko nini, iko nini?"
Eh.
Yeah.
Oh, alafu hawakujua Mwaf iko nini. Ah, sorry. Nani, Ian.
Yeah.
Oh.
Sasa hivi naona Ian anakuja hapa chini, sasa hivi kwa mute anakuja ananiambiaje? Huu ni yule Ian wa keki.
Yeah, jo.
Yeah.
Ah, mami kumbe unajua.
Mr. Cake.
Ah, na tu real. Eh, namwambia ni Ian wa keki, kumbe unajua na maceleb.
Yeah, kaambia kona celeb.
Yeah.
Hakujua other life. Yeah.
Wacha nisalimie watu kadhaa hapa. So Brian ulisema uko area gani? Mr. Gadhima amefreeze. Brian Gadhima amefreeze.
I think alikuwa na log out.
Kwa sababu amesema niko WV. Oh, iko karibu na VA. Oh, VA. Unajua VA of course, eh?
Virginia.
Yes, Virginia.
Virginia.
Ile place ya best yetu inaitwa nani?
JJ.
Omwawe.
Omwami uitanga Virginia. Alafu Otieno Juma jo umeamua kuslam vitu. Mr. Otieno Juma alikuwa na slam vitu. Jo, acha ni mute Betty kidogo jo. Mr. Otieno Juma alikuwa na slam hiyo nini? Hiyo mlango ya microwave mpaka ikabidi tu mute jo. Buda jo. Ni aje, ni aje?
Niko poa, niko poa, labda nyinyi.
Uko na slam. Cause ulikuwa na noise na pia umsengine ni nani ngoma?
Uko poa?
Sorry, sorry about that. Tunakuprepare kuingia job.
Yeah. So wewe unakuwa state gani?
Ah, mimi niko Dallas, Texas kama kawa.
Yeah, so umesikia vile nani Deogratias anasema anataka kurudi. Wewe unataka kurudi ama Kenya ni kajitomba?
Huyu jamaa ishi, ona, huyu jamaa ishi in reality. Huyu jamaa anaishi, sijui anaishi dunia gani. Unaona? Hata mimi nilikuanga na hiyo, nilikuanga nikisema hivyo ati after one year nitarudi, after 2 years nitarudi. Bro, imekuwa 6 years bado niko hapa. Chenye huwa nafanya mimi come home every year.
Yeah.
Unaona? Just
Aya. Otieno, Deogratias yani amezima tu internet ya Otieno yani.
Yeah, ama amekuja home 'cause hiyo kuja home.
Wacha kile Deogratias amezima like wacha
Kwa
Winnie sasa
nizime
nini anaongea mbaya basi?
anatuambia WV ni Virginia.
Kwa nini anaongea mbaya? Kwa nini anaongea mbaya?
Wacha tusikie Brayo. Brayo ni aje?
Vipi?
Yeah, wewe sasa unataka kurudi ama haurudi?
Mwaf.
Ah, nikizeeka nitarudi. Yeah, si sahi. Watu hiyo wakitoka kwa mkono yangu ndo nitarudi. Sio sahi.
Yeah.
Tunarudi kufanya nini mtaa saa hizi? Huyo mtu aache kuchocha watu. Hakuna kitu ya kufanya mtaa. Watu watoke.
Alafu kitu
Watu wote watoke. Na ukitoka usirudi.
Aya, wewe unataka si wote tutoke Kenya tuachie Ruto.
Wacha abaki na hizo punitive taxes zake, abaki na sijui atabaki na nani, but watu watoke.
Arab country, eh?
Ruto amke asubuhi anashindwa nani atalipa ushuru.
Huko zile kaa nani Atwoli toka nje.
Oh, okay. Oh, so nani Mr. Juma, ulikuwa unasema nini? Nini yako ilikatika?
Okay, sorry about that. Ala, nilikatika. Sorry, nilikuwa najaribu kusema huyu jamaa ishi in reality.
Yeah.
Unaona, cause me come home every year at least once nini, at least 3 weeks to one
Yeah. Hiyo internet ya nani hicho? Alafu na kitu inanichekesha ni nini?
month every year.
Kile Deogratias amechill.
Mwafu nimeita, nilikwambia wife ni fan wako, nimemuita kusalimia, ametoka mbio.
And I've been here for 6 years.
Yeah.
Yeah, internet yako inashinda ikifreeze jo. Hii internet ya Dallas ni kama iko haunted na the ghost of JFK bana. Inashinda ikifreeze tu.
Iko na ghost ya ni ya pastor maybe, ya mchungaji.
Dallas iko Dala.
Yeah, so ulikuwa unasema ukuja every year.
Anyway, mi come every year, yeah, just kuja nyumbani na saa zingine huwa nakaa mpaka nashinda watu wana survive aje, unaona? Because sisi tumezoea ile list nini
Hiyo internet ya Otieno Juma.
Hata sisi tunashangaa na survive aje na hiyo internet.
stream of money yenye inaingia kila saa na kuja mtaani sasa.
We, yeah, nani Mr. Otieno Juma, hiyo internet yako ni mbaya jo. Either nisha notice kitu happen. Wasi wa States mostly mkitumia bundles zenyu haikuwagi poa, lakini mkitumia wifi inakuwaga poa. Sasa sijui kama nini natumia bundles kuzinashinda iki freeze freeze. So Buda, kama unaweza switch to wifi inaweza tusaidia 'cause Mr. Natal alikuwaga the same. Natal nimekuona. Natal jo ameambia Deogratias wewe rudi Kenya na uache ufala. Natal iko na yeye huko, but yeye yuko maside za Colorado.
Colorado.
Amekwambia huwa acheza ovyo jo. Umesikia Deogratias?
Ako wapi Denver? Denver, Colorado.
Uko Colorado.
Ai, sijua tu iko Colorado, yenyewe sijai muuliza kama iko Denver.
Naingianga Colorado like every month juu huko ndio kampuni yangu iko. I go there like every month.
Oh, so nani jo, Natal mtu wetu wa nguvu amesema
Okay.
To link up, to link up.
jo uacheza ovyo. Natal umesikia? Mlink up, ubaki umemchanua kidogo, mpatie some wisdom. So Otieno Juma, wacha tupatie another chance ya hii internet yako jo.
Ya mwisho.
Yeah, jo, hii internet yako jo inakania.
Unajua nakanyanga 5 steps inaisha.
Yeah.
Sawa, mimi chenye naweza mwambia, chenye naweza ambia, sijui anaitwa nani, nilimpata kama anaelekea kumaliza kuongea.
Deogracious.
Chenye naweza mwambia afanye kama sister yangu.
Yeah.
Sister yangu tulikaa naye. Yeye akajifanya mjanja, akaamua enda kurudi mtaani. Nikamwambia fanya hivi, nunua return ticket ya 3 months or 6 months.
Yeah.
Uende nyumbani upime kwanza. Kama indeed utakaa hapo. Yeye akasema hapana, yeye amechoka na US and atakuja kukaa mtaani.
Yeah.
Bro, alikuja mtaani, time yake ikaisha, green card ikaharibika. Sasa hizi 3 years down the line jamaa analia anataka hiyo nafasi ya kurudi because maisha mtaani si rahisi. So huyu jamaa sijidanganye, acha kuishi in vacuum.
So sister ali nini?
Hiyo kitu ni kitu
Green card inaweza potea? Ukishaiget inaweza.
Yeah, I feel kukaa nje more than 6 months, but kuna venye unaweza extendiwa grace period back one year but with a valid reason.
Oh.
Unaona? Sasa yeye hana reason kwa nini alikaa mtaani. Unaona? So huyu jamaa mwambie yeye aende mtaani kwanza, anunue tu return ticket ya 3 months peke yake. Hata si mingi, 3 months akuja mtaani. Kwa sababu alafu kuna kitu kingine, kama umai kuja huku ukaishi, maisha yako haitaikuwa the same. Hauwezi kuja na utoni uingie kwa society ya Kenya uishi kama kawaida is just a dream. Maybe watu wengine wanaweza, but ni small percentage. Hata watu wenye huwa wasema wamerelocate back mtaani au watu kuja hapa bado after some time au urudi.
Okay.
Yeah, so mimi niko tu hapa.
Okay, alafu wacha sasa tusikize.
Yeah.
Wacha tusikize mse fulani ni I'll be Erick Sermon. Ni aje buda?
Yeah, ni aje poa sana.
Unajua hiyo ngoma? I'll be Erick Sermon.
Yeah,
Yeah, kwa nini unajiita Erick Sermon? Unapenda huyo msee ama ni
mbaya sana.
Tene, ten, ten, tene.
nickname? Oh, okay.
Hivyo tu ndo nili since way back. I think mi kuzo wangu alikuwa anampenda sana vile nilizaliwa.
Yeah.
Ndio majina nilipewa.
The Green-Eyed Bandit.
Yeah.
Oh, uko area gani?
Yeah, niko UK.
Oh, uko UK.
Niko Birmingham.
Oh, pia umechoka unataka kurudi Kenya ama?
Ah, siwezi. Mwafu tulikuwa naye, nilikuwa Kenya juzi, nilitoka Dubai nikakuja huku, siwezi kaa tena. Huwezi kalika.
Yeah. Kwa nini hakukaliki? Sisi tumekaa chini. Huoni vile hii niko comfortable?
Kwa hapa hivi si.
Eh, mzee, mimi nilishindwa. Sijui nilishindwa.
Kunywa maji saa 8 za usiku. You know, life is good.
Mazee hii alikuwa na kitambi.
But life yenyewe hii amekuwa LG, life is good.
Unaona unaona imeenda? Ati nilikuwa na kitambi.
Ati Anthony Mwaura anasema I've tried twice kurudi home but kila time maisha inanikimbiza naondokea je.
Eh.
Eh, mimi kuja na kuja kukaa kabisa home.
Alafu
Eh, nilijaribu kukalika for like 6 months nikashindwa.
Oh, okay.
Ni hard. As in ukisha travel, ukishatoka tu once.
Nick.
I think unaona kuna kitu unafaa kuwa nayo home. Maybe uko tu na hao nini home, family, but job ukijaribu kusearch job ni ngumu sana kupata job hata mtaa.
Oh, okay.
Huko hakuna.
'Cause
Hata hakuna ndio vile hiyo nasema hata hakuna job.
Na huko hakuna job.
Neshi ananiuliza swali, mwafu katikati ya UK na America ni wapi better? Of course mi sijaishi UK, sijaishi States. So but if yes,
Mwambie UK all the time. US ni dangerous mbaya.
US ni dangerous, but if you're looking for money, I think US ni kutakuwa na more opportunities kushinda Brito.
I think US has more opportunities.
Yeah, more opportunity, yeah, true.
Yeah.
Plus it's easier to go to the States kuliko UK. Ama? Was it hard for you?
Eh, kweli. UK nao kabla upatie visa inakuwaga ni kaa
Nani ameanza kutumia kitu afai kutumia jo? Ni nani?
Mm.
Ni Deogratias ana try out speaker system ya Audi ama?
hii ni UK visa ni kama vile tu uliambiwa mara ya kwanza unaambiwa enda ukajitombe. Kabla nipate nimetry kama mara kama nne.
Mm.
Eh, si wa friendly that much vile wana pretendingi, si wa friendly that much.
Yeah, but
Mm.
yeah, so to nini? So Deogratias, hakuna mtu amekubaliana na wewe. Jo, hapa nachiki wasome watu wamekataa story yako.
Alafu vile tulisema tuko karibu kuhepa, so kama mtu anataka tuendelee jo, turushie super chat ndio tuendelee kukaa hapa. Sasa nataka kujipatia shughuli. Deogratias, una vile kutafuta shilingi hapa ni hard jo. Lazima ushinde tu kiambia hizi raya ziko online jo.
Eh, tusahau sana.
Wacha tuwalambe matako kidogo. Tuwalambe tako.
Unajua mwafu kwanza mwafu. Najua mimi najua kutoka Starehe, najua huyu Champe kutoka Jamu.
Yeah.
Yeah. Kwani Deogratias
Na wajua nyinyi very personal ni venye hamnijui.
ulikuwa starch?
Oh.
Starch, wewe mwenyewe ulisoma na bro wangu mkubwa.
Eh.
Oh, anaitwa?
Starehe. Tangu nilikuwa mtoto nimelelewa Starehe.
Yeah.
Yeah.
Hii side ya cross, itangwa cross itangwa aje? Kwa hiyo bridge.
Oh, hii side ingine. Hiyo side ya
Hii side ya mahali kwa form 5 and 6 kwa institute.
form 1 na form 2. Yeah. Oh, 5 na 6 institute. Pia form 3 na 4, si ndio?
Na hapo nilikuwa na primary school, right?
Yeah.
Mm.
Hiyo side ya swimming pool hiyo.
Alafu ikastopiwa, so
Mm.
nilikuwa hiyo side hapo kwa Mr. Mbira, kwa Misivembe, kwa watu wote.
Mm.
Oh, okay.
Lakini nishai kuona hivi personally, ulikuwa soma bro yangu I think, yeah.
Na mimi? Eh.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa jo.
Haya, na yeye Ian alikuwa Jamu, alikuwa soma na best yangu alikuwa anaitwa huyu jamaa anaitwa nani? Champe fulani mweupe, lakini sijui form yake saa hii, lakini Ian nishaimuona hivi live akiwa kijana, akiwa amevaa hiyo kitu ya green, unaona anacheza ni.
Eh.
Oh, okay. Ah, nilikuwa nafikiri uliona na Ian ile siku alichota kachoko kutoka kwa club.
Nishai
You guys hakunaga evidence.
na hiyo story ya glue, na hiyo story ya glue, hiyo story ya glue ni Ian ilikuwa first experience yake mwenyewe ilikuwa first time.
You guys hakuna.
Azote ambaye best yake ama ni nini?
Eh.
Ilikuwa ni Ian.
Yeah, nilikuwa na
Eh, buda nitafute kwa social ni nini?
Aya, nani wa jaji mute jo? Acha tuone.
Ni add kwa your socials, I think naweza kurada
Ni Owen Kige ama?
Nikutafuta kwa social Ian, wewe ni best yangu Facebook, naitwa something Muthini.
poa.
Wewe ni best yangu.
Oh, sawa.
Okay.
Hata hujajua hiyo story, right?
Sawa, nigotee hapo.
Sawa. Wewe tabonga basi.
So wazi wazi Deogratias.
Poa poa.
Asante sana jo. Acha hata watu wamekutandika, asante.
Mm.
Watu wajacheka na yeye hapa jo.
Sawa sawa.
Wacha tucheki Natal.
Yeah.
Natal ni aje?
Poa poa poa. Sasa
Fiti.
Ah, tuko poa. Kwa nini umeamua kujihide jo? Sisi tunaona tu kichwa nusu jo.
oh, ngoja ni adjust. Huyo mzee ameenda, huyo mwenye anasema anataka kurudi Kenya, nitamnunulia ticket aende kesho.
Ah, yuko hapa.
Niko hapa Natal. Mimi dhani hata umekaa kunitetea bana.
Nitakununulia, wacha nikununulie ticket uende kesho, hata leo jioni iko ndege.
According to Natal, Kenya ni Kajitombe.
Yeah, Kenya it's always Kajitombe. What do you mean? It's always Kajitombe. Unajua kitu mwaf mi husema
Yeah.
kutoka Kenya, alafu when you get here unaanza kusema ati oh, ati Kenya ni mzuri. Wezi party party na wafala all the time. You have to live your life. Sasa huu msee amekuja ati he makes more than probably 50% of Americans. Anaanza kulialia hapa kuambia watu wasikuje. Aende kesho, tamnunulia ticket.
Deogratias, umesikia? Acha Audi kwa parking lot kuja jo.
Eh, tiketi yake ya Kajito iko ready.
Hebu swali langu ni simple, right?
Eh.
Kwa nini hapa kuna Wakenya wengi sana kwa hii live? Kwa nini, why? Hakuna mtu, hawana watu wa kuongea nao. Hiyo ndio shida yangu.
Zi, una connect na home.
We
Unajua home ni east or west, home is best.
Exactly. So that's why I want to go back to connect to home.
Ah,
Unaweza connect digitally buda jo. Si lazima ukuje physically. Physically tu the only time inahitajika ni ngono peke yake
Boy, boy, boy.
I think nani Deogratias fanye hivi.
buda.
Lakini mama hapana story ya ngono sana bwana.
Kuja 2 months hapa.
Yeah, zi nakwambia tu hivyo live tu ni
Like mi naweza sema ufuate hiyo nini ya Natal. Natal by then ndio ametoka na solution ya hii kitu. Tafuta ndege ukam.
Hapana, si Kenya bwana.
Tafuta ndege uende.
Na kila siku nipigia, I will gladly pick your
Wache kutupigia, anatupigia kelele hapa bure.
Hapana, mnipee mwaka moja, mnipee mwaka moja basi.
call.
Sikia.
Hata ni gadhe.
Unaona?
Hii maringo wacha
Okay,
One year peke
bwana.
sawa.
yake.
Sa so tungojeni kidogo hapa tukaribishe mheshimiwa anaitwa nani jo? Ni Ngoma.
Eh,
Oti Ngoma. Oti ni aje?
ni aje dadi?
I think tulibonga na yeye ilikuwa last week ama si ndio? Huyu Oti Ngoma nakumbuka tu. Tulibonga when?
Tulibonga kama
But Buda una need kununua microphone jo, hatukusikii.
Sawa sawa, mimi nakusikia. Unanipata?
Inakatakata sana.
Hatukupati poa.
Unanipata lakini unanipata?
Inakatakata. Sijui kama ni yako. Okay, wacha ni mute Anthony Mwaura kidogo nionekane ni wewe. Sawa, bonga tusikie.
Ni aje dadi?
Ah, tuko poa, tuko poa Buda.
Nimesikia mnabonga poa na nini unajua, lakini tusidanganyane.
Uko area gani?
Unajua mi niko hapa nini? Niko Kentucky.
Oh, uko Kentucky. Oh, we Oti tulibonga kwa simu ama?
Tulipiga mdomo hapo kidogo.
Yeah, tulibonga kwa simu. Wewe niko nashindwa hii jina Oti ngoma Juni. Oh, okay. Alright. So unarudi Kenya lini?
Natembea kila mwaka mua huko.
Azi, si hatusemi unarudi kuishi vizuri hapa Kenya kwa nini?
For good.
Maisha ni mazuri hapa Kenya bana.
Wow, narudi wapi? Narudi wapi? Mi huko sirudi
Ni watu si wazalendo.
Jo, mpaka
hapa.
Watu si wazalendo jo. Acha tuone kama Owen.
Si uzalendo, si mambo na uzalendo.
Yeah.
Si mambo na uzalendo. Unajua mimi nilikuja huko kwa sababu ya shida kwanza. Singetoka. Sasa tena mpaka tena nirudi. Mali nimetoka.
Ulikuja huko?
Wow.
Ulienda US juu ya Thug Rock.
Tag rock, tag rock, tag rock.
Acha tubonge na Owen Kige. Owen Kige I think alikuwa na background noise. That's why nilimute. Acha nicheki kama Owen aje?
Fiti.
Oh, we kuna mtu ana feedback. Ni wewe I think. Unatumia nini kutusikiza?
Aya, nafikiri natumia pia mbulu.
Zi, unafaa kutumia headphones. Kwa unatumia mbulu?
Ah, acha ni natumia, unajua nilikuwa na stream na nini? Nilikuwa na stream na TV at the same time na niko kwa TNJ.
Oh, uko area gani?
Mimi niko UK.
Oh, so unarudi lini jo? Kwa airport inawangoja.
Ah, unajua huyo jamaa mimi namsupport juu kila anasema ni ukweli.
Eh.
It all depends na vile we uko na ishi huku, lakini ile tunafanya huku kuna mtu anafanya better akiwa Kenya.
Yeah.
So if you can get better ukiwa kule huko Kenya, sioni reason yako ya kuwa hii place because social life kwanza ni noma.
Yeah.
Social life ni noma, vitu zingine mingi pia ni noma. So vile anasema mtapatana na Ian, mnachapiana hapo, mko sawa, mnafurahi. There is more to life because hata sisi zile expectation tulikam nazo tulipata ni sahi ni different.
Oh, ni kitu just understand. Chukua tu kakienyeji kako kaleta, hata kakikuhepa unakuja unachukua kengine kuna kaleta hapo.
Sasa acha nikushow, acha nikushow, acha nikushow.
The main thing tu ni kusikaoe, kusikaoa katenda na nusu, si ndio? Unakuja tena kakienyeji kako.
Mi kuna chali fulani nilikuwa napigiwa story. Huyo chali alikam, alirudigi Kenya lini? Alirudi Kenya I think some 2 years or 3 years back. Huyo chali kilifanya arudi Kenya, alikuwaga UK for the longest time. Huyo chali aliletaga wife yake ama demu yake kutoka Kenya nini, akakaa UK poa, wakakaa wakapata watoi, wakakaa.
Yeah.
Huyo chali after many years wameshakuwa na watoi, watoi ni wasuu. Udem chali yake alikuwaga naye chali yake, na hizi nakwambia vitu kama 20 years back, chali yake alikuwaga Kenya, akogata na birth certificate, kamtafutia birth certificate na ameolewa na huyu chali ni wa kwetu Ocha.
Yeah.
So huyu chali kama ana realize zile jamaa ashafika, huyu wife yake alitafutia chali yake wa hizo siku kutoka birth certificate kuingia kwa passport kuingia kwa sijui nini, akamleta UK. Huyu jamaa aliishi na frustrations. Uzuri alikuwa ameinvest, alikuwa na flat zake Kasarani nini. Alirudi Kenya hivyo. Sahii alitafuta dem fulani wa Ocha, sahii ameona anakaa na yeye, anajaribu sasa kufix life, aone vile kama anaweza catch up na sahii hustle za Kenya, though yeye ameinvest kuna house zake, but unaangalia unaona ilimletea frustration. So afadhali utafutane na mtu wa huku msumbuane, lakini unaweza kufanya mistake inaweza kurudisha to place au kuwa expect. Una understand?
'Cause unajua kitu muogopa nao mademu wa majuu ni vile sijua hiyo inaitwanga the R word, anaweza kugeuzia jo. Unajua at least kakienyeji umetoana naye Kenya, mshashiriki mkiwa Kenya, by the time mnafika huko at least hata akikuacha, 'cause musemaga haufai kuwa attached to mtu to level ati hawezi kuacha.
Sasa
Wacha mtu akuache jo, maisha.
kile udu kile mimi naweza do, unaona kama sasa huku kuna njia mob za kukam.
The only way mimi naweza do, naweza invest the little I can, the least I can, akuje. Lakini siwezi ekelea do mingi nikijua huyu msee anaweza kuja aniruke, unaona?
Yeah. Alafu akuache.
Naweza ekelea do as little as so mbili, asaidike, asaidie watu wao, ikiwa poa itakuwa sawa, lakini niweze kufikiria na kuleta huku, nikutafutie job huku, mjamaa cha karibu mita na nikile mita yangu nikulete unisumbue hapa akili, unifanye nikuwe frustrated kushinda vile nilikuwa. Na hii wanasemaga it is the land of women. Utakuja huku mzee, unapata sasa huku wa dem ndo wanasema wewe unakaga tu huku, dem anaweza hata kuchuja kwa keja juu apparently ati akiingia kwa benefits hata wanamuadvise higi chuja mjamaa tuongeza benefits.
Yeah. No, okay.
Mm.
Alafu nimecheki kuna wasi wawili sijasalimia jo.
So
Kuna Lennox, alafu kuna Anthony Mwaura. Anthony Mwaura ni mwenyeji. So acha tuanze na mgeni jo. Lennox ni aje?
Ni aje mwafu.
Uko area gani?
Mi niko tu huku mtaani mtaani Kiambu.
So unarudi Kenya lini fully? 'Cause uko tu hapa mtaani lakini una need kurudi vizuri. 'Cause kuna opportunities kibao hapa zile akina Deogratias ni wanaziona kutoka mbali.
Mi niko Kenya bana. Mi niko Kenya lakini hata kitu imefanya ni join, nimekuwa silent lakini vile Deogratias anasema hapo hivi ati anafikiria kurudi huku, mi napiga hesabu za kuishia huko bana.
Mm. So, hata ungemuuliza social life inakupeleka aje Kenya?
Sasa unajua huwezi piga story za social life na huna ka kitu.
Sasa ati
Eh.
Sasa lazima kwanza utafute haka kitu ndio
Yeah.
mimi wacha nikuambie.
utafute social life.
Wapi nipe time after huyu jamaa ameongea, nipe time.
Ah, ndio nasema
Unasikia?
Mm.
mi nime ati
Si urudi kesho. Nimeona hata kuna ndege ya leo jioni, Kenya Airways. Panda hiyo uende.
Si. Si, nani? Natalo unajua umejam tu hata hujui tunabonga juu ya nini. Nani si Deogratias anaongea, tunabonga na Lennox.
Exactly. Niko back rock.
Lennox yuko Kenya. Lennox yuko Kenya na yeah.
Oh, ambia Lennox akuje. Lennox anaweza kuja. Kuja tufanye kazi.
Mi hata nimekuwa nikifanya na wasee huko for the last 5 years, but nimekuwa nikifanya virtual tu, but napiga hesabu zangu vile ndafika huko, alafu jamaa anasema anataka kurudi huku, nasikia vibaya sana.
Mm.
Ajui ushuru za Ruto saizi ni mingi jo. Ushuru inakuvua suruali mpaka unakubali jo.
Eh?
Mm.
Buda anacheza. Deogratias.
Kuna mashida kibao jo.
Nipe time niongee basi mwasi.
Okay, bonga ni mwafa. Fa, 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 fa.
Nikianza nilisema aje,
Yeah.
kama unaweza jilipia keja, unaweza lipia food, unaweza yani una income, usitoke Kenya.
Yeah.
Hiyo ilikuwa point yangu. Kama unaweza lipa hizo vitu, kama hauna namna, watu wote wanaongea hapa walisema hana namna, anataka kutoka, waende watafute do.
Okay.
Mwafu, kwa nini sasa hivi usitoke Kenya, uende America ama UK?
Mkiamua vile mmeniamulia amlike videos na hamcomment, itabidi jo nitoke jo. Itabidi ni thug rock.
Sikia mwaf.
Kuna kitu inaitwa thug rock. Yeah.
Mimi video zako kila siku asubuhi, kitu ya kwanza 6 6 6 asubuhi, kitu ya kwanza naekanga YouTube, nasikiza ulisema nini jana ama mliongea na nani.
Eh, eh.
Kama mtu kama Francis Gaitho, huyu jamaa aliongea vitu hata kama watu wote wanasikiza hapo, kama ulisikia Francis vile aliongea, alisema hiyo Kenya tunafaa tutoa kila mtu turudi tena tu organize.
Yeah. Yeah.
You know why? Tuseme kama saa hizi kwa serikali kuna mtu kama Karen Nyamu, Karen Nyamu anatusaidia aje? Kusaidia aje Karen Nyamu?
Karen Nyamu wanagawa kanyamo kwa watu wale wanajua jo. So
Lakini si unaona, lakini she's getting paid.
Anasaidia Samir.
anasaidia wengine jo.
Hiyo ni tax yako ilikatwa, yani alipwe for what?
Tunajua but alisema anataka kujivua uchi, so tunangoja sana. Ajivue tuione.
Hiyo ndio country unataka kurudi.
Unaona? Na mjaka mwingine sio tango nani?
Hips don't lie.
Kuja tulalamike.
Kuna mjaka alipia alikuwa hapo, ule alikuwa student leader wa UN anaitwa nani? Huyo alikuwa Chege wa Majuice, ama alikuwa Majuo, ama alikuwa Majuo ama ni
Babu.
Mm.
Juice ama nani?
Mm.
Yeah, Chege Majuo.
Ukisikia Chege Majuo vile alikuwa anaongea ni mtu very sane, ni mtu anajua anaongea nini.
Wewe unaona social life inampeleka aje? Eh.
Nikwambie usikiage.
Sawa sawa.
Very eloquent, very ni mtu anajua anaongea ni nini, si ati anaongea tu kujua kusema. Na tumjui, tulimjua juu yako, right?
Yeah. So as long as hizo video.
Lakini sasa mimi nilisema
Mm.
Yeah.
kama uko na job Kenya, kama una get do, usitoke Kenya.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini? Sasa hivi tuseme nipigie sister yangu, sister yangu anaishi Wakefield, right?
Yeah.
Nampigia simu ananiambia, "Hebu kata simu kwanza, sasa hizi niko job, nakupigia nikitoka." Nipigie bro yangu ako Boston. Ananiambia, "Hebu kata simu, nakupigia baada."
Wewe unajua Deogratias, hiyo example umetupatia peke yake na discredit kila kitu unasema. Kama your whole family is there, wewe ndio uko na shida zako. Wacha ni shout out kadhaa. Otieno Joma, asante sana for the super chat. Jesse Mugambi, asante for the super chat.
Yeah.
Alafu JF Express, asante for the super chat. Alafu kuna Dennis Gates pia, asante for the super chat. Alikuwa anasema, Dennis Gates anasema, if you're making 200K a month or more in Kenya, stay there.
True, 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 true.
Okay, but sasa ndio nawaambia jo, tunataka kutengeneza hiyo 200K a month jo, tupatieni jo tu likes jo na tu comments jo, msikuwe watiaji hivyo, msikuwe mnalia kuna shida Kenya, alafu mi na Ian tunataka kujiondokea hii shida, mmetukazia tu hata na likes jo na comments jo, yaani Ian anasema ametuamliaje, si ndio? Itabidi tuende kwa airport jo, si ndio? Okay, sawa.
Yeah, at least wewe umetry, mi hata airport hata kuiona.
Hata airport hataki kuona huko.
That's so hard, man.
Acha tuingize Maina. Nani hajabonga? Oh, Anthony Mwaura hajabonga. Anthony Mwaura ni aje? Mr. Mwaura. Oh shit, nilikuwa nimemute. Mwaura, ni atia?
Niko poa, uko aje Mwaf na Ian?
Poa, tuko poa.
Tuko poa, tuko poa. Uko UK, si ndio?
Yeah, niko UK.
Oh, okay. So unarudi lini?
Sasa Mwaf, hiyo story ya kurudi sasa.
Yeah.
Mtu yote ako nje anawadanganya ukweli. Anawadanganya hapo.
Yeah.
Mi nishajaribu mara mbili. Nikakuja huko kukaliki bana. Like
Yeah.
Kwa nini?
ukishazoea kukaa nje kurudi huko, hata actually hata before hata sikuwa UK, nilikuwa Dubai, nikarudi mtaa, like nikakaa huko around 4 months. Nikasikia hapana.
Yeah.
Nikarudi. Alafu fortunately actually ile job nilikuwa nimetoka tu, nilikuwa nimeresign.
Yeah.
Alafu wakakuwa nafungua job ingine, so wananiita like wakaniambia, "Hey, kama utakuja tutaongeza mshahara." Nikarudi. Nikakaa nakula mshahara, nikasema sasa nimetengeneza tengeneza pesa, like nimefanya project 1 2, si nirudi sasa. Nikakuja holiday tena nikakaa miezi zingine 3. Nilikuwa nafaa kuja wiki 4, nikakuja miezi 3. Nikasikia tena. Unajua sasa unakuja ukiwa na pesa, like hiyo pesa ukianza kuona like unatumia unatumia, hakuna kitu inaingia, then unaanza kurealize ai hapa imeka hata kale kabiashara kako hapo home ukiona kitu kanaingiza na whatever like unapatana kwa mshahara, like normally like unaona it makes sense. Kuna msee akiweza nidanganya ati naweza rudi home nikae, like nishajaribu na najua ni impossible, unaona.
Yeah.
Unless msee ashakafunga kabisa, like ako na millions kadhaa kwa account, like na ako na project zake zinampea mado ya maana, then huyo ni msee anaweza rudi akae. But otherwise kama still uko kwa ile unajidevelop bado, like ni very hard useme ati msee anaweza rudi home akae home. And about hiyo story wasee wanasema story ya social life, eh?
Yeah.
Hiyo inakuanga ni about wewe, ikuangi about watu. Kwa ni about wewe juu basically kama okay, for example like kama place inakaa like hakunanga wa Kenya hii place, like actually hata si wa Kenya, hata hakunanga wa Afrika hii inakaa, but in a way like tumemake like kuconnect na wasee, like na bado tuna like tunakuwa tukihang out pamoja na Wakenya, like mnachoma nyama, mnatembea, like unaelewa, unakuja una realize kumbe hata like vile unahitaji hiyo company ni the same way wale wasee wanahitaji company, unaona.
Yeah.
So hata msee anaweza kuja kwako tu mkae hapo muwatch kimovie tu, mkae mpige story, mwende round, unaona, like na ni once once to like still like ina make impact, unaona.
Alafu unajua I think pia mistake ile tuna make, watu wasa wakiwa majuu asika kina Deogratias is Deogratias, unasahau vile Keraito alikuwa huko hakukuwa na Instagram ati ingepigia mtu Kenya. Inabidi jua survive na hiyo accent majuu.
Akiwa Harvard.
So unacheza wewe. Deogratias unacheza. Kuna msee mmoja yule anatupatia feedback, sijui ni nani jo.
Ni mse nani yo?
Ni nani? Kuna msee anatupatia feedback. Cause nani, nimetry kupatia iko nene. Huyu msee ameseti iko nene, nimetry kumseti, alikuwa na too much background noise. I hope ame resolve, lakini before hiyo acha tubonge na Maina. Maina ni aje?
Fiti fiti sana Moas. Oh, Moas. Ni aje Ian?
Yeah.
Ni aje, ni aje?
Alafu Maina, ulicheki vile kuna msee kwa comments kwa ile video vile ulikuwa na discuss ndai ya Lambisti, kuna msee alikudismiss.
Fiti fiti.
Alikwambia msee aache kutudanganya, pia mimi niko hapa States, hizo vitu msee anasema hazi make sense jo. Lakini hatukuulizi jo hiyo. Unarudi Kenya lini?
Kufanya nini? Nikishafika miaka 60 siendi na Kenya sifanyi, siendi nursing home hapa, lakini but sahi huyo jamaa mwenye anasema watu warudi ache kuenjoy watu.
Yeah.
Kama yes, kama una make kaa so tano hivi mtaa, yes, kaa mtaa. Lakini kama una make chini ya hapo na unaona venye Zakayo venye anakata watu, kwani pia unatakaje?
Ashuki kwa mti jo.
Yeah, but man, hiyo ni jokes. Juu huyo jamaa kwanza anasema ati ana make thao 7. Siache mchezo na ako peke yake.
Lakini unajua nini? Wacha ka Audi kaendeshwe jo. Unajua hapo States unaonaga maisha matime huwaga poa. Kuna mse, wacha niwakumbushe. Kuna history nilipatia na few weeks back. Ya kuna boy Mkenya ule nilikuwa namuenjoy ametoka Daragwa. Ile raya nilikuwa nasema ati iko inaniambia yo kubali wife wake aondolewe nje kwa sababu anaondoa na nje. Huyo mse alikuwa amepost amechukua KX5 majuzi cha 2023 ama 2024, one of the two. Kitu inakaa vizuri. Nikiona ndaeka hiyo afu bibi yangu aguzwe na mwanaume mwingine, naenda KICC. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha ni shout out wasawili Natal, wacha ni shout out wasawili, ngoja kidogo tu.
Mwape uliza.
Natal na Samson Joroge, asanteni sana for the super chat. Alafu Brian Gadhima pia.
Thank you.
Yaani nyoa wase lazima tuwaitishe.
Of course leo
We, hapana,
Bila si kuitisha
mwaf. Ambia huyo msee mwenye anataka watu wasikuje huku, kwanza hata yeye atupe super chat yake hapa, awache kelele mingi.
Asi Deogratias alisharusha,
alikuwa ameweka
Arushe ingine.
alirusha kabla ongee mbaya.
hati harusi ingine.
Hiyo 7000 ni mingi, mwambie arushe 100.
Huyo anafaa kununua tickets zote za Rapcha, zote kwanza anafaa kununua.
I know. Alafu arudi Kenya.
Azi Deogratias ni mtu wetu, acha ni kumharass nyinyi sasa.
Huyo jamaa hiyo gari angeweza, hiyo gari angeweza kuendesha hiyo gari Kenya, basi Audi angeweza kuendesha Kenya, hata Toyota labda angeendesha.
Wacha tuponge na Maina.
Kwa hivyo ya,
Audi hata hapa ya miaka 8, imetaka miaka 8, tunaitanga brand new. Mpaka tunaitanga new shape.
Renew.
Kenya ako nayo ako na mentality ingine ya kigeto sana, ati hiyo ya kukaa base, ile Kenya nafikiria ni kukaa base, labda kula jaba nini, hiyo ndio ile tama yenye anasikia juu hapa hakuna hiyo, utapata watu ati wamekaa base nini, lakini social life iko, utabonga na watu nini, but kama anataka ya kukaa base kwenda kucheza pool mtaa, hiyo nayo atapata hapa juu unajua kila mtu ako idhaa ya do, unajua watu hapa wanapiga kazi 24 hours.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu yenye anafanya asubuhi, mwingine anafanya usiku, so hiyo mentality ya ati watu kukaa pamoja, hiyo yes, utapata hiyo ati kuna kabase, kuna kataa watu huenda wanakaa mahali wanapiga mastori nini, lakini social life
Yeah.
Hapa Colorado iko, mwambie akuje, tutampeleka kwa base ya kusocialize.
iko. So ya kaa nataka hivyo sawa, mwambie ende hivyo na akae rada pia.
Amesikia.
Akuje huku tutasocialize na pesa yake.
Alafu yeah.
Sasa
Alafu
saba hata mimi hadi kama nimuonyeshe base, ache mchezo.
Alafu wacha ni nini, kuna Dio ana azi ati Deogratias, kuna Brian Gadhima. Brian Gadhima alikuwa sema hii mambo ya social life una sort by being with family. Kenya nayo tunarudi tu uzeeni. Yeah, uzeeni tu ndio tunarudi. Evans Njogu, asante for the super chat.
Cause I'm sure even Kenya,
Yeah.
when is the last time you see my brother call like, I don't know, 20 minutes away na saa hii inaenda almost 2 months hatujaonana.
Yeah. Yeah.
Saa hii kubonga na mother sometimes naonanga ametukusuna ni most of the time niko hapo unaona amenicall na video because we are basically like 10 minutes away but hatuonani, and that's Kenya looking for a social life.
Yeah, yeah.
So unapata hii ni country yenye kupata do, even wale wasi wameretire wanaretire alafu wana get ma pressure cause umeretire, pesa yenye unafaa kuget at the end of the month hata itoshi.
Yeah, yeah.
Unapata you're still having dependents hata kama wako age gani. So unapata hata hiyo social life imekuwa cut na the amount of work you're supposed to put daily na zile hours unafaa kuput in.
Yeah.
So pia hapa hata nani akikam ataifind very hard.
Deogratias, eh?
Deogratias. So it's ni kila mahali jo.
Yeah. With a name sounding like Spartacus.
Yeah.
Hiyo jina yake inajulikana pia Spartacus Deogratias.
Gaviria.
Yeah. Alafu pia na sound kama ya Pablo Escobar Gaviria. Wacha tucheki umse.
It's Friday.
Wacha
Iya, ambia hiyo jamaa akitoka acha kama amekupea hiyo green card yake kuja nayo hapa basi.
Friday.
alafu
Akuachie.
Mazejo.
huyu nani?
Akuachie green card na social upige nayo mboka.
Eh, bana.
Yeah.
Eh.
Hata kwani una mind pia yeye kuingiza hizo dhao 7?
Pia najua.
Mi si mind.
Ache mchezo.
Mi si mind.
Yeah, Deogratias, unasikia vile pesa yako
Eh.
Bado bana.
ni tamu. Kila mtu anaidai jo. Kila mtu anadai hiyo pesa yako.
Mm.
Alafu nani kuna mse but nini stream yake inaleta shida jo.
Iko nini? Mm.
Hii iko nini kwa unajua hii screen jo iko far. Anaonekana ni JF but si JF. Huyu nani jo?
Sema sema.
Ni aje buda, si ni JF ama? Mimi naona vitu zangu.
Eh.
Ni JF jo, yeah.
Ni mimi man, nile niko gym, so imekuwa na manoise kiasi.
So JF unarudi lini? Unafunga ile hosi yako lini ukuje Kenya jo? Maisha tamu huku.
Ah, zi. Yeah. Hiyo sahau man.
Pia
Nitasaidia seka niko hapa. Ah, mi nitaka matanga.
umeamua Kenya ni kajitombe.
Mangata ndo itanileta home.
Yeah.
Eh,
Oh.
siwezi.
Alafu hey, Deogratias unasikia hizo? Acha tusikie Simple Saimo. Simple Saimo, unarudi lini jo? Rudi Isili.
Ah, niaje Mwaf, niaje Ian.
Ni aje?
Isili na kungoja jo.
By the way, Mwaf ulifanya poa sana. Leni tumegrow na yeye hapo hapo 7th Street. Ya, ni boy wangu sana.
Mhm.
In fact, story yake naigonganisha na hii story unapiga leo kwa sababu Leni alikuwa ni wale watu wa kwanza wakuja hapa hivi Stato maybe 2005 ama 2006.
Yeah. Yeah.
Walikuja yeye Nameless, hata Wahu hakuwa ameolewa na nani na Nameless.
Yeah.
Mm.
Walikuja tu, walikuwa pamoja na bro wa Leni anaitwa Mlash.
Yeah.
Alikuwa backup dancer wa Nameless. So unaweza imagine sasa ile life alikuwa anaongea about story ya hiyo biashara yake, hiyo story ya hiyo aliacha mziki akaanza kwenda kufanya hiyo biashara. So maybe angestay hapa, maybe life ingekuwa ni a little bit different, unacheki?
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
But nilifeel sorry sana kwake. I hope nikikuja mtaani lazima tutaonana, man. But ulifanya poa sana kuleta story yake, hiyo story ya mental health.
Yeah.
Unajua watu wengi wataka kufunguka kuongea, but I feel sisi wanaume tunajifungaga kuongea vitu kama hizo, but lazima ina take guts kuongea story yako, unajua.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, kwanza part 2 ni a tear jerker.
Ni daka.
It's a tear jerker because part 2 sasa
Mm.
Yeah, nimewatch yote, so unajua mimi ni nani, nimewatch kila kitu so sitaki,
umeiwatch eh? We ni member, we ni member, we si member tu, we ni member.
yeah, mimi ni member, so unajua.
Yeah.
Mm.
Yeah, okay. Ojo, asa anafaa kuwa member jo.
But asante sana.
Mm.
Yeah, 'cause
I know, asante sana kwa kumleta.
yeah, ilikuwa kali sana hiyo interview because kitu nilifind ikiwa interesting the fact vile tu tulianza akaanza kupatiana story ya sister yake.
Mm. Mm.
That was like ilinionyesha huyu ni msee amekuja kubonga
Yeah.
Mm.
because I feel pia kaa yeye pia alikuwa anataka kuitreat kama an opportunity ya kuheal from his sister's death, alafu relationship yake na budake. So ilikuwa true sana.
Yeah.
Ni poa kucheki ulienjoy. Na budake ulikuwa unamjua?
Budake nilikuwa namjua, but siwezi sema nilikuwa nishaimbongesha, but unacheki sasa tukiishi Isili, unajua tulikuwa tunaishi kwa maplot.
Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
So mimi vile nilikuwa somea Eastleigh High, ile gate yetu ya nyuma hapo hivyo, plot ya kina Mlash ilikuwa hapo kwa gate yetu ya nyuma karibu na Ainsworth Primo.
Mm.
Yeah, yeah.
So 7th Street ilikuwa ni back gate ya Eastleigh High.
Yeah.
So kina Mlash kina nani, kina Leni brother yake ndio Mlash, walikuwa wanaishingia hapo. So nakumbuka hata hiyo story when sister yake akiwa hosi, man, it was very tough for him.
Yeah.
Sasa vile alikuja hapa Stato tuli hook up because unajua ukikuja hapa kama artist
Yeah.
Mm.
una perform maybe Friday na Saturday, so weekday uko home.
Mm.
So nilienda tukaonana, tukapiga raundi, tukaongea, unajua. So it makes me feel bad for him ati vile kamemwendea, sijui story ya, anyway, sitaki kuongea story about ya family yake, wife yake, nini,
Mm.
Yeah, yeah.
but it's tough, man. I feel bad for him, man. I feel so bad, huh? 'Cause yeye ni wale watu unachiki vile machali wa Kenya Mimi nimeona ma musician wengi wamekuja hapa wana ofisi nani. Mr. Lenny alikuwa ni chali moja mpoa sana. Ni ule mtu hata mamanzi wanamrukia, lakini alikuwa na store. Alikuwa chali mpoa sana, yeah.
Yeah.
So I feel so sad for him.
Okay, tunaelewa vile hiyo story yake, lakini ilikuwa powerful.
So,
Mi kitu moja mupendaga yani msee akibonga juu hivyo.
powerful.
Juu hata tulikuwa na boy fulani ule like anaitwa Visita. So Visita tuli have just 1 hour na yeye 'cause alikuja kiasi late. Na alikuwa anabonga juu ya like a certain condition that mtoi wake alikuwa nayo. Huko zile za watu wanakapitia na hizo story matime zitakaga juu ya unaweza pata maybe kuna msee mwingine pia anapitia hivyo ama someone else in their family, so maybe akisikia hii story aone you're not alone, inaweza baki imeku encourage kuface tomorrow. So kuna hiyo.
One more question more. Kwa hiyo hii show ya Rapcha, watu news za drinks huko, ama kuna mtu alikuwa ameniuliza, kuna mtu anataka nimbaie matiko, lakini news za drinks ama there's nothing like
I think kutakuwa na drinks. Kutakuwa na drinks. I think ni just a certain level of etiquette.
Kutakuwa na drinks.
Ile msee hawezi anza kuimba wedo wako Mario. Ukianza wedo wako Mario tunakuchukua tunakurusha nje.
hiyo. Oh, so mnauza, kwa hivyo kuna drinks zinauzwa huko.
Yeah.
Yeah, drinks zitakuwa. Wacha ni shout out wase kadhaa ni Evans Njogu niko nimemshout out super chat.
Oh, okay. Haya.
Kuna Stepanek, asante for the super chat. Alafu jo kuna msee ametuambia mnaliaje juu ya States? Maisha States jo ameamua iko nini. Asante jo for you. Yaani inaitwa tu Maisha States.
Maisha.
Maisha States yani wameamua hurudi Kenya wewe. Yeye na kameamua rudi Kenya.
Eh.
Mwaf.
Yeah, so yeah.
Najua mi nilisema ndarudi Kenya kwa nini? Kwa sanduku.
Yeah.
Roho safi tu, hata sina apology hapo.
Umekubali nursing home cause nimecheki kuna sana sema hata historia ya nursing home.
Ni sawa tu, si wote wote, one way or the other, hata ukikuwa tu Kenya mtu atakuchunga, so it doesn't make a difference.
Yeah.
Kuna mtu atakupanguza hiyo mavi, either ukue hapa ama ukue Kenya, so there is no difference. Yeah.
Alafu kuna ni Brayo ndiye anasema Nyashinski alirudi Kenya akiwa na float ya kufinance mziki. Ina make sense cause wacha tuangalie Nyashinski. Nyashinski is the only artist to have ever taken a break and came back and made it. Kenya ukitekigi break career kuisha. Unajua hivyo? No artist ever comes back from a break.
Lakini
So Nyashinski alikuja States akatengeneza pesa, sasa akaweza kufinance better
you know I met
Kujibrand, kujirebrand, yes.
videos, better kujibrand.
Nilimeet Nyashinski akikuwa hapa.
Yeah.
Yeah, alikuwa anasukuma hizo tracks kabisa kweli kweli.
Oh, okay. Hiyo kazi ya kina, kazi ya Simple Saimo, eh?
Yeah, kwanza Simple Simon.
Yeah, Natal nilisema
Huyu nangoja wewe, nakungojea ukuje Denver tukule nini? Tukule mutura. Wachana na huyu mwenye anarudi Kenya. Kuja tukule mutura hapa.
By the way, uncle yangu ako hapo Denver. Hata ametoka kuzika madhake juzi mtaani, amerudi tarehe 5.
Anaitwa nani?
Ako hapo, anaitwa Amos
Tamtafuta. Amos nani?
Njao.
Acha nitamtafuta.
Anaitwa Amos Njao. Wanakuwa na hiyo base yao hiyo pale kwa Walalo, ananiambia hapo kwa Walalo kuja kuwasha hapo.
Mi najua mahali iko. Huko kuna pombe cheap. Hata hii anaweza penda huko.
Alafu
Yeye ni msapere anataka pombe cheap.
Kuna pombe hapo unauziongo pombe kwa nini, kwa bucket, si kwa nini, ni bucket.
Eh.
Yeah.
Sasa ka six pack.
Unaletwa kama sita, kama bia sita hivi.
Lakini ni cheap kabisa.
Alinipeleka hapo vile nilikuwa huko.
Alafu
Ilikuwa sijui ni dola mbili mbili.
mecheki vile nani? Mecheki vile anaitwa Deogratias ni Karaborauza. Ameanzisha hii noma yote na ametulia. Mpaka kuna msee iko like, au ogopi wasa watafukuza Deogratias au msee ako na thin. Wewe si uko na thick skin ama wewe ni ka ma feelings tumekuumiza feelings unaenda kwa subscribe. Kuna msee anasema you're going to lose that guy as a subscriber.
Nah.
Mazee mwaf, sikia na niliingia hapo kwa membership nikashindwa aje.
Yeah. Yeah.
Kwa nini usifungue ingine inaitwa Dude of Nare?
Yeah.
Niweke chwani.
Sawa sawa.
Sawa.
Si azi iko inakuwaga ni raia, inakuwaga ni raia ya kawaida, inakuwaga ni raia.
Raia ya kawaida, raia ya kawaida.
Alafu kuna hiyo iko. Yeah.
Raia ya kawaida ni shilingi 2 ama shilingi 2.9.
Yes. And then kuna raia ni ya 5.
Aha.
Alafu kuna kuwaga na top of that kuna ya 20 na kuna ya 50. Hii ya 50 I think ishaijoiniwa once peke yake. I don't remember who joined it. Alafu akatoka. So we kuwa mtu wa kwanza, ruka
Weka
Changamka hapo.
hiyo ya 50.
Dude of Nare. Weke
Okay, sawa.
Changamka hapo.
chwani saa hii. Hii mbogi yote inasema haitaki kurudi Kenya, wa subscribe leo. Hii mbogi yote hii.
Yeah.
Sasa hataki kurudi Kenya.
Sasa tunaenda kuanzisha Dude of Nare.
Sisi hatutengenezi 7000, wewe ndio umeringa hapo unatengeneza 7000. Enda lipa hiyo.
Huyo jamaa alikuja State wewe.
Juzi bwana.
Amesema 4 years.
Huyu ni wa jana.
Ako 4 years.
Natal.
No, no wonder huyu jamaa anaongea hivi.
Mkidu nini?
Hata huyo hata mavi yake haijafika nini, haijafika 5 miles.
Ah, wazee msikie watiaji bana, msikie watiaji.
Yeah, Deogratias,
Msikie watiaji bana.
Okay. Wacha tufanye a quick study. Natal, umekuwa States for over 20 years, si ndio?
33 years.
33 years.
Yeah.
Maina umekuwa States for?
Shit.
7.
7 years.
Lazima.
Brayo pia ni 7, si ndio?
Mi ni 4 years.
Oh, 4 years. So we na nani? We na Deogratias ni the same.
Lakini akili sio sehemu, huyo achana.
Hii mboga inatoka ni aje? Kila mtu hataki form. Juu shida yangu ni ya kurudi Kenya.
Simon ni over 10 ama?
Ai, mimi niko napiga 22 man.
Yeah.
Hii mwaka niko 22.
Yeah. Damn. Damn. What?
Simon Kabuta.
Hey, watu States.
Mimi nilikuja O2 hapa.
Yeah.
Saimo ashajaza choo yake.
Mimi nishajaza.
Oh,
Mimi nimejaza tatu.
Yeah, 33, eh?
Natal tunafaa tu hook up.
33.
We need to hook up na Natal.
Alafu kuna nani? Kuna msanii anaitwa Momanyi Makori alikuwa anasema Mwafri, share the link for Maisha States. Maisha States to join jo. To join hapo tuone kuna watu wanataka kujua jo nini. Alafu Winnie Safi amesema anataka nini ya Lady of Nare. Wacha nitaona, nitazifungua hata nacheza jo. Nitafungua hizo levels.
Na Friday tuko hapa kuambia tulizifungua.
Yeah, na tuonekana kuna member wote.
Yes.
Otieno Juma, asante ulituokolea na ka super chat, alafu internet ilikuwa mbaya.
Wewe ngoja mwa.
Umenunua internet mzuri ama internet yako ni kama ya Natal ya kitambo?
Hapana, hiyo ikukuwa internet.
Niko tu kwa simu.
Ilikuwa nini? Uki connect directly from your iPad, inakatakata for whatever reason, but when you do it on Safari, ukienda kwa another web browser, inakuwa fiti. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Ilikuwa hivyo. So far I think
Nadhani Safari ndio inafanya hivyo.
Eh?
Yeah.
Nadhani Safari ni
By the
No, yangu Safari iko fit.
na connect nayo ndio mimi. So
Yeah, Safari iko mzuri.
Oh.
By the way, Mwafu, na huyo jamaa anasema state hakuna social life. Kama hapa kesho ni Mashujaa Day, tunaenda kwa park, tunapata na watu kama so tatu wa Kenya.
Yeah.
Watu wanachinja mambuzi, manini, watu wana si fanyaga every year lazima tukafanya Mashujaa Day. Lazima ukakuwa na kwa community, tuko na WhatsApp group ya Wakenya hapa kama nne hivi.
Yeah.
Ziko na watu kama so tano, so tano, so tano people. Kuna yeye ndiye anataka kujuana na watu, unajua?
Saimo huyo jamaa anatafuta base ya kula jaba, achana yeye.
No. We, Simple Simon.
Huyo jamaa ni waziwa. Huyo jamaa kwanza nimesikia anaongea kama boy waziwa.
We, Simple Simon, huyu jamaa ni ngono inauma.
Mwaf.
Ngono ndio shida.
Mwaf.
Atafute mwanamke ampe ngono vizuri.
Kabisa kabisa.
Mwaf.
Deogratias, ka Deogratias alikuwa anatafuta reason ya kubaki States, ameget.
Leo ameget.
Ameget jo. Mwesifu States huko mpaka
Mwaf.
Wazee
Anawashwa juu SQ5 haijampatia mwanamke.
hapa ole bwana.
Yani ukitaka kujua ni kubaya, sikiza.
Atafute mumeki.
Bas, atafuta meki.
Mumeki.
Sikizeni. Mmetandika Deogratias mpaka nini? Audi kapoteza wifi jo. Umecheki yani? For once wifi ya nani imeanza kucrackle yani. Lakini kuna hiyo nini? Mseka Deogratias msanaishi place ka hiyo. Unajua kuna hata level ukishazoea vile sasa nasema ni it's so hard to adjust back. We try kuimagine you are driving a 2020, 2021, 2022, 23 Audi. Unakuja Kenya kuuziwa kitu ya 2014 ukiambiwa brand new.
Yeah.
Utachizi wewe. Yeah, alafu ni bei ya hiyo. Unajua hivyo? Bei ni ridiculous.
Acha hivyo aende apate pothole zingine mzee.
After a month akugroka.
Yeah.
Pothole gari inaingia yote. Acha mchezo.
Yeah, jo. So Deogratias, kama ulikuwa unatafuta reason ya kuishi huko, wewe endelea kuishi huko jo. Huko ni noma. Huko kwanza saa hizi juu ya matax.
Huko si for the faint hearted.
Yeah, huko si for the faint hearted. Si tuko hapa tuna ukiona tuko hapa saa 9 usiku tukikuomba likes, ni juu tuna try kuona Ruto does not like us.
Hey. Hapa ni war daily. Hata si do.
Nyi mnaharibu. Instead ya kumwelcome nyumbani, mnamwambia akae.
Lakini kusema
Yeah.
Polisi kwa hapa wenye kwa Amerika, kusema kweli.
Wewe chukua Audi kwa yard, usinunue, chukua na idango aje kitu.
Yeah. Police.
Ulease the car, right?
Na lease.
Lipa 200 na every month, 200,000, $200 every month.
Yeah.
And why would I lease?
Why do I need to buy?
Azi, Natal.
Na insurance
Natal,
That's the point.
utalipa pesa ngapi?
sikizeni.
Twende kama
Well,
Ndio nakuuliza aje?
unataka hesabu, acha
Hebu
angalia kitu
twende insurance unalipa how much?
nikuuliza aje?
Zi, sikizeni, sikizeni hata kabla.
Insurance ya SQ5 mimi ulipa 230
Yeah.
Yeah.
99 point something.
Okay, kwa hivyo sasa tunaongea kuhusu 400, tunaongea kuhusu 430 already saa hii penye tuko, si ndio?
Exactly, right?
Eka mafuta, eka hiyo gari mafuta kwa mwezi itakunywa how much? Unajua saa zingine pia unapiga hesabu.
Azi, gari za siku hizi hazikunywi sana.
Mimi mafuta yangu ni free.
Hiyo
Mimi
ni ya 21.
Mafuta yake ni free.
Ati
Lakini sasa ase mmepiga Deogratias mpaka internet ikapotea
Mpaka
na huu jamaa amekuja jana anataka kushow off ati nimenunua gari.
je. Nyo sasa nimeogopa je.
I know.
We enda nunua gari ya $1,000, endesha paka ikufe.
I know, I know.
Kwani unajionyesha kwa nani? Ah, wacha ujinga.
Zizi, azi, Natal, just cause mtu amedisagree na wewe haimaanishi anajionyesha.
Eh?
Acha pia za ovyo. Wewe ni kabuda, acha za ovyo buda.
Ah, hiyo si za ovyo, hiyo si ovyo. You can, but you cannot, huwezi ambia watu Kenya ati oh, ati unakuja kununua hapa gari mpya kulease na nini na nini.
Ah, zi, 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 zi.
Hiyo ni vitu hata Simple Simon atakuambia ana gari mpya.
Ukweli.
Hatuna gari mpya ya nini?
Zi,
Eh,
Hiyo hujanunua mwaf kwanza, hiyo si kununua hiyo gari hata
sikiza, sikiza, sikiza lakini. Kulis.
hiyo ni police.
si yako kwanza kwa hivyo hujanunua.
Kulis na zi, leasing, sikiza.
Wacha iko nini? Si hii ni iko nini?
After miaka 2 tunarudisha.
Leasing waga na advantages. Sikizeni pia nyinyi, jo, tulieni. Leasing pia iko na advantages.
Okay.
Hapa Kenya sikudanganyi, kuna wadosi wengi sana ukiwaambia they can lease a brand new Audi for $700 ama yani $500, a lot of Kenyans would take that. Unajua hivyo? Because hapa jo zile ukienda sijui DT Dobie alafu useme sasa nataka kulipia hii kitu virahisi, yani per month utakuwa ukilipa at least 400,000 shillings a month. Like vitu ni ridiculous. Kama sivyo itabidi udrive gari ya miaka 8 uite brand new. Unaanza kuita sijui new shape, vitu za ujinga kaa hizo. Nani anajali juu ya shape ya gari? Nipatie gari mzuri ya ati so lazima muangalie ujinga pia ziko Kenya.
Okay, but but what is so wrong ukiendesha gari ya miaka 8?
Cheki mwaf.
What is mtafika tu pamoja?
Ya mtafika, lakini kama unataka kuenjoy, mseka Deogratias anapenda the soft life jo. Niko nene. The soft life pia lazima iishi. Unajua kesho si guarantee. Msikuwe pia watiaji ati hapa mnapimia Deogratias oxygen.
Okay, mwaf, okay, anataka soft life, but soft life hapa ndio penye ataipata, but Kenya ataipata.
Yeah. Kenya ni ngumu.
Labda fanya hivi, cheki kata enda Kenya kwa kilipo hiyo dhao saba yenye anapata hapa, hata enda saa hii. Hata mimi nikakuwa ati unaona ile ndio yenye na anapa, ikawa ati ndio yenye na home. Saa hii inaweza kuwa hata siwezi pack kitu, naweza enda tu venye niko saa hii. Unaona?
Yeah.
But ka hii ndio yenye na anapa si yenye naenda kuwa on home. Sita kuchocha ni kuambia ati maisha hapa ni ngumu. Yes, ni ngumu, yes, ile juu kazi lazima ufanye. Juu hapa kusurvive ile kenye iko hapa, hapo utaamka asubuhi useme sitaenda job, unaona? Hapa lazima utaienda juu bila zisimami, bila zinafuatana after kufuatana, unaona?
Yeah.
But unafanya hivyo ndio uka hiyo soft life yenye unataka. Yes, sikatai, naenda na gari poa, naenda na Mercedes, naenda na Genesis nini, na enjoy hiyo life. But hiyo life si yenye nilikuwa nikikaa home. Mimi nimetoka kasa, mimi nimetoka Mwiki. Hakuna venye utaniambia ati sasa nitoke hapa ati nirudi na Mwiki huko hivyo tena. Hiyo ni ngumu,
Mwiki ni mwaki.
Yeah, jo, mwingi ni mwaki jo.
lakini ikawa ati sasa nita make do, sasa nitaenda kuishi juu sasa hata sitaki kwenda kuishi Nairobi, unaona? Nitaenda kuishi kwa tao poa, at least tao poa, runda ya mahali kaa Nakuru huko, unaona, mahali papoa, mahali kaa, mahali pako quiet nini. Sasa sitaki ati nikirudi home ati niende ati mahali ati natoka nje napigiwa kelele na madhri ikipita, ati penye tunaenda kubishana na donda penye ulikuwa ukisema hapa ati naita Uber ati kidogo kidogo inaanza kupitia ma shortcut, ati kupitia njia refu ati ndio iongeze 50 nini.
Sitaki hiyo life, unaona?
Yeah.
So ikawa ndo yenye na hapa nitakam kuian Kenya, oh yes, quick fast nitakam, lakini saa hii
By the
ka sijafika hapo, hapana. Mpaka niusema nikiamua ni kukam home, kaa nitakuwa na a dollar millionaire nitakam, lakini si kaa sijafika hapo, juu hiyo ndio ile ndo yenye najua itani sustain.
Okay.
Tunasikia mausema ukiwa na $14 million hiyo utasawi maisha yako yote, hiyo naweza rudi home, yeah.
Oh. Oh, sijaisikia hiyo.
Lakini
Ukiona 14 million inakutosha maisha mzima?
inakutosha maisha mzima ile daily unatumia thao nini hivyo bila stress.
Okay. Oh, okay. Alafu Maisha States haukuwasha mikrofoni. Alafu kuna uni Mark. Mark, nachiki Mark kwani anakaa demu wala loja.
Yes.
Nacheki. Mio angle jo. Mark jo, uko area gani?
Mwaf na Ian nimewasalimia.
Yeah, uko area gani?
Nimesalimika je?
Mi niko Denmark rafiki yangu, mi niko Scandinavia.
Yeah, but we ni mwalalo, si ndio? Kwa nini unaitwa Mark?
Mwalalo alichange jina mwanangu.
Oh, okay.
Oh,
Kwa nini ulichange jina?
Kupenda tu rafiki yangu, nimependa tu kuchange.
Oh, okay. So uko unarudi Kenya lini?
okay.
Ah, wapi we.
You guys, hiyo ni hate speech sasa.
Sikia, sikia,
Yeah, jo.
sikia, sikia Ian. Sikia.
Yeah.
Nilikuwa nasikiza hii debate yenu ya mbona mtu asirudi Kenya, umenielewa eh? Mimi niko sehemu ambayo ni illegal kukuwa homeless. Yaani leo nikiamua kuchukua mabaketi zangu nikalala kule nje, kesho napelekwa cell, the following day na arraigniwa in court.
Yeah.
Niko sehemu ambapo kuna free good quality healthcare. Niko sehemu ambapo maji inatoka kwenye nyumba, sio kama kule Kenya hamna maji, sijui unaenda kuchota na mchungi, sijui mtungi. Umeona? Ukiniambia nirudi, hapana rafiki yangu, hapo haiwezekani kabisa. Yani I can't picture myself there. Umeona eh?
Acha hata kurudi.
Umeona eh?
Yeah.
Hata kujipiga picha. The thought.
Lakini
Alafu
I think nani, I think Deogratias alikuwa anatuenjoy tu kwa sababu hakuna mtu amemnini hata moja.
Eh.
Hapana, hapana, haiwezekani. Imagine yani hata hiyo passport ya Kenya mwanangu, hata ukitaka sasa hivi nikitaka kuapply visa kwenda America ama Canada, sijui niko na ma interview kibao, unaweza ukasubiri for 3 5 years ndio upate interview. Lakini hapa rafiki yangu uko na passport nyekundu European Union, unaweza tu ukaenda Norway ukaishi, hamna noma. Unaweza tu ukaenda Germany ukaishi salama. Unaona eh?
Yeah.
Leo nikitaka kwenda Australia, kesho na book tu flight naondoka, hamna sijui unatoka wapi, sijui unaenda wapi.
Like,
Umeona eh? Alafu niambie sijui unapenda nyumbani. Eh, mimi napenda nyumbani lakini napenda in my own way.
Yeah.
Lakini sitaki umeelewa eh?
Yeah.
Alafu from a distance yani online, yani unapenda from visual online, umeona eh?
Inaitwanga from a distance. From a distance. Yeah.
Alafu ukiangalia politics za Kenya sasa hivi vile gava inaendelea, vile kuna forced disappearance, vile kuna high taxes, unaona eh?
Yeah.
Yani it's not even conducive pale ukaoa, sijui ukakuwa na familia, watu hii haibambi, haibambi, haileti show.
Oh, okay, jo. So, wacha tupatie Deogratias oh, lakini internet yake ni yellow jo, so hawezi join jo. Itaanza kukatakata.
Mwaf,
We Mwaf, unajua nini?
Yeah.
Mwaf, swali moja.
Yeah.
Kwa nakuuliza swali Mwaf.
Yeah, uliza.
Aya, go ahead.
Ile history yenyu ya visa amjabonga tena. Najua wewe ulipatiwa visa state. Ian najua alikazua kuliendaje by the way?
Ian ana plan kureapply, lakini tumeamua Dudovnare kwanza.
Na story ya Rapture. Ah,
Dudovnare afanye live yake, anaifanya December, alafu appointment yake ya passport ni hatukui move ahead.
ah,
Appointment yake iko next year April.
eh,
So tumeamua tu ibaki April, alafu sasa ndio tucheki vile kataenda.
ah,
So after yake akiwai tuta apply ya Ian na tutrai kuipush haraka haraka tuone kama tutakuja.
oh, ah, oh, okay. Yeah.
Yeah.
Mi sijachoka jo.
Alafu ya kitu ingine ya mwisho nilikuwa nataka kuambia, hata leasing inakujaga pia na nini zake, na because leasing unapatiwa kwa mileage ile unafaa kuenda.
Yeah.
Ukipitisha hiyo mileage
Yeah.
Unalipa.
wanaanza kukucharge per mileage.
Yes.
Yes.
Oh.
So si watu wengi watu watakagi story za leasing, usidanganywe na wewe, watu watakagi story za leasing.
Hapana, watu ni kuongea.
Watu ni kuongea wanaongea hapa.
Ni kuongea tu.
Hakuna mtu atakaka story ya leasing kwa sababu unapatiwa kwa mileage kidogo sana. Ukipitisha hiyo per mile unalipa, utaenda kulipa kama ni kama unalini gari ingine.
Sasa
Oh, okay.
what
So yeah,
Okay.
10,000 miles a year, si ndio? About that.
Yes, wanga, yeah, wanga 10,000, wanga
yes, 10,000, yeah.
Yeah,
10,000 a year.
10,000 a year.
10,000 a year.
Okay, alafu nini, wacha, 'cause kuna Wakenya kama sisi wale tuna watch 10,000 miles ni 16,000 kilometers.
Yep. So
Hizi raya zimeishi States mpaka zinabonga juu ya miles.
Miles, yeah.
Hiyo ni 16,000 kilometers. 16,000 kilometers tuki break into a whole year, that's like you have how many kilometers to do per day? Maximum 40 kilometers a day. Eh? Shit. Okay, damn, that's little.
Ni kama
Because a regular person
yeah,
tuseme Nairobi, Limuru, Limuru, Nairobi.
kama mimi nikizunguka biashara zangu zote in a day, nikizunguka biashara in a year, I probably do 12,000 miles. Like hii ni bila maraundi tu, hii ni kwenda kazi, kuzunguka biashara, right?
Oh, okay.
So nikichukua lease nitakuwa nimepitisha. That means I'm going to pay extra. So watu wache uongo.
you have to pay extra.
Okay. So Ian, watu wamekuwa wakikuadvise tafuta visa ya any European country, then tafuta ya US from huko. So unangoja dem wako, that Italian girl, you need to start calling her. Like, yes.
Okay, sasa exes.
I need to show up.
You guys sasa unataka nikaziwe nchi proper.
Ama Ian, takutafutia
Alafu kwanza nini?
Yeah.
Kabla
mtu wa kuoe.
We mi sijakataa jo.
Wewe takutafutia kama mtu kakuoe hapo hivyo ka green
yeah, alafu nini?
Mi nataka mtu wa kusocialize.
card.
Kitu nilikuwa nataka kuwauliza kabla, 'cause tuko karibu kuishia Kajitombe, eh?
Takuoa.
Nilikuwa nataka kuwauliza nini, applications za green card zishafunguliwa?
Yeah, hata ziko karibu
Yeah, ziko
Karibu kuisha.
kufungwa, zinafungwa, ziko
open.
Oh, okay, so oh, sawa, wa Kenya mnasikiza, wale mnapitia Thagro kama Kenya mmesikia, mnaweza try ujanja ingine 'cause yeah, try bahati yako, unaweza pata maybe huko unaeza.
karibu kufungwa.
Kuna msee fulani ashainidungia, msee, I don't know, he's never called me again, but kuna msee alinidungiaga juu alikuwa ametoka, alikuwa ananiambia during COVID alipataga green card during COVID, eh? Alafu alinipatia very interesting story. Alafu alikuwa anasema that yeye na wife wake, when they were in Kenya, their combined income per month used to be around, their combined income yao ilikuwa 40,000 shillings per month.
Wote wawili.
Alafu alikuwa anasema ati akiwa States, yes, ati akiwa States kuna siku au pitishaga that in one day.
Hizo ni normal households, yes.
Alikuwa like, sirudi Kenya. So it depends. So I understand and understand side ya Deogratias, you're like, home is home. Kuna a certain level of attachment of home, but I feel like mtu akiishi majuu for too long, su romanticize Kenya. Like susa how any country people sleep hungry.
Yeah.
Any country where mother amemwaga chai leo watu wanne wakakufa, and there is no one is going to go to jail, there's not going to be any accountability.
Don't
Kutakuwa tuna, oh, tutalipia funeral, hiyo story itaishia hapo.
Yeah.
Like
Hii ni country ukigonjeka umesota.
But Mwaf, I think that's where you're wrong.
yeah, so
Kwa sababu like mi husoma news, I read the news every day.
yeah.
World news, but Kenya news sana.
Yeah.
And mi kuja, I come to Kenya every year, right? So I count myself as one of the lucky ones, the fact that I'm in America.
Yeah.
I'm very lucky kwa sababu si watu wengi. So maisha yenye naishi, I don't take it for granted. Kwa sababu najua kuna watu wengi wanaweza taka kuwa kwa my position, but they're not.
Yeah.
So see, we don't romanticize anything. We know what goes on in Kenya. Na ni kwa sababu tulitoka.
Azizizi, nilikuwa nasema nani?
Hatusemi kama wewe, hatusemi wewe.
Nilikuwa nasema Deogratias ameishi majuu mpaka ana romanticize Kenya.
Yeah.
Like ile image iko nayo ya Kenya na ile the reality on the ground.
Okay. Yeah.
The reality on the ground is, yes, this is our country. Yes, I won't face racism.
Yeah.
Yes, I won't need, but there's so much bullshit I can face in this country. Naweza enda hosi maybe nikiwa involved in an accident, waniambie ni aje, we are not going even to do first aid before
Right.
You deposit 100,000.
tujue kama unaweza lipa. Yeah, ama before ulete title deed. So kuna zile vitu za ukiwa nje una romanticize. Like kuna best yangu, Mrwandis ule alikujaga, aliendaga, yeye alipataga visa ya asi visa, alipataga permanent residence ya Canada, and this dude wanted to come back to Kenya because he'd lived in Kenya for some time. And I remember talking to him na kumuuliza, huko kuna medical cover, that means if any bullshit happens, because medical umaliza wa Kenya kabisa, si ndio?
Yeah.
This dude still wanted to come to Kenya.
Yeah.
The only thing that stopped this dude from coming to Kenya was His Rwandese girlfriend started getting screwed by my dude, a friend of mine. Alafu akadiscover hiyo ndio kitu ilimkeep Canada. So hiyo nachikipia wa madem ni wazuri saa zingine. Dem anaweza fanya uko back to your senses. Dude ilibaki huko jo. Dem alikuwa anakunjwa hapa Kenya. Yeah, raia ikabaki tu huko.
Akaona hiyo ni hostile environment.
Yeah. But iko nataka kurudi Kenya na sikuwa na understand. Nilikuwa na zile za ukishapata, of course kuna watu kama sisi wale tutasema ati US kwetu si life or death. Unacheki. Kwanza sisi kwanza wacha tuwaambie, wacha tuwapatie tu siri mimi na Ian. Mimi na Ian mkiamua tu kulike na kucomment na kutell a friend to tell a friend, hautaituona tukitafuta visa. Kenya itakuwa very comfortable for us. Unacheki kama vile nani, ilikuwa ni Bahati amenunua Range majuzi. Na watu wanafikiria ni clout. These people actually make enough money.
Autobiography.
Yeah, so kuna hiyo ile like pia si lazima tuangalie tumekuwa privileged enough kupata something that's passionate that can turn into a living, unajua, and a comfortable one. But sasa shida ya raya za Kenya ziliamua kama siishi vizuri pia wewe huwezi ishi vizuri.
Yeah.
But you see, Mwaf,
Mwaf, Mwaf, swali.
Yeah.
Bahati anasema alinunua 19 million car, 19 million.
Yeah. Buda, wacha nikupatie,
Nasema
wacha nikubreak it down kile ina happen, eh?
go ahead,
Wacha tuende enda kwa page ya nani? Ian, wacha tuende kwa page ya Diana nikubreak it down what happens. Kuna wase kama nyinyi wale mko majuu, eh?
Go ahead,
Nyinyi wase mko majuu, you do especially wale mko majuu mkiwatchigi like Kenyan YouTube, eh? From huko, if you are a lot of you there, you make someone a lot of income akiwa hapa Kenya. So kuna dem kama huyu, unafungua page, nataka like her YouTube, not Instagram, you guys. Usiende kuangalia matako. Nataka kukubreakia down. So dem kama huyo on a good month anaingiza hiyo do yako, hiyo $7,000. Sawa? Deogratias. Sawa? Hiyo ni hiyo dem peke yake.
Yeah, go ahead,
Hiyo ni before tuongeze endorsements. Huyo dem ana endorse nini? She's endorsing a lot of this bullshit, not bullshit, but a lot of these feminine products. So hizi maunga, mavitu za kitchen anaziendorse kibao. So okay, wewe sijui umetafuta nini hii Anjo.
Hiyo ndio but ako na 906 whatever.
Okay, so okay, I don't even need to check that. So vile nilikuwa nasema, so tuseme anatengeneza $7,000 from YouTube, si ndio?
Before fike hapo,
Hiyo ni 1 million. Sikiza, wacha niendelee. 7 from YouTube, alafu tuseme unga, hii unga na advertise tuseme inampatiaga so tatu per month, si ndio? Alafu tuangalie nini nini. Odem naweza kuambia income yake per month ni around 2 million shillings. 2 million shillings in Kenya, that means kana nataka range ana need 9 months. Don't forget that Hazi pia anatengeneza. Oh, huu boy vitu kama akina Boomplay, alafu word YouTube, word nini, ule boy pia anatengeneza. So their combined income per month, those two might be 3 million shillings, and they're in Kenya. It's ridiculous. They do ridiculous numbers. Aduigi iko nini numbers, iko nini numbers, sijui 15K, wala aduigi 500,000 in 2 days. That's ridiculous money.
Kwanza hiyo range iko na 210.
swali yangu ni moja. Swali yangu ni moja, right?
Yeah.
Kwani basi kama mnaweza make hiyo do Kenya,
Kwa umesikia the Bahatis wanataka kuja US, umesikia the Kabus wanakuja US, umesikia Kabi wa Jesus anakuja US. They are never coming there.
kama
Wako hapa.
hii life kuna watu wa America hapa.
Hiyo internet.
Umesema, so umesema 2 million per month.
Yeah. Yes, per month, per month.
Kumaanisha $20,000, sema on the lowest dollars a month.
Yes.
Kama mtu kwa hii live
Watu wanaishi vizuri yani.
no, correction.
ana make 20,000.
That's 13 million.
Yo connection yako ni mbaya sana buda. Sijui nini imehappen. Internet yako hata ni yellow. From hapa inaweza tuonyesha signal si strong. So nini, Deogratias, tafuta internet mzuri. Hii kitu
Hapana, kwanza Mwaf kwanza afanye hivi kwanza, ahame sprint kwanza.
oh, ahame sprint, eh? So nilikuwa try kuexplain ya watu, the last time nilido hizi ma calculations za YouTube ililetea shida na si mkurugenzi na mchungaji.
Eh.
Mchungaji, yeah.
But yes, people are making a lot of money, especially kile internet imekam kufanya. Internet imekam ika create millionaires in ridiculous ways. Like hata tusiende far, wacha tuangalie, wacha tu fast forward tuende kwa nani, kwa show ya Mkurugenzi, si ndio? Mkurugenzi alifanya show majuzi, ilikuwa ni 2500 people, ilikuwa sold out, eh? The average ticket was 1500, si ndio?
Yeah.
So 1500 times 25, that's 3.75 million, si ndio? That's not the only show he's done this year, si ndio? If you were to break down this 3.75 to break down across the whole year, sasa tuseme hii pesa ingine yote ile ame earn kwa vitu zingine ameitumia kulipa salaries na whatever, we'll still be looking at him earning 300 Gs per month, si ndio? But don't forget he still has endorsements ya Visa, what people, watu wanaishi that's why unacheki Ruto ameanza kuendea content creators.
Multi-choice.
But sasa sisi tunaenda kuumia juu ya them, because wale wako juu they are making a lot of money.
Yeah, them.
Then kuna sisi wale tuko hapa chini, wale bado tunatry kuambia raiyaa jo, si like video jo, like video, cause kile kwa kawa ni ya true Iko Nini fan pia naweza kubreak.
Like, subscribe. Tell a friend to tell a friend.
I can just be honest with you. The reason why tunataka ulike, ukilike video, the algorithm ina recommend to other people. So utapata channel kama wale maboy wanafanya 97 podcast wako na like 125,000 subscribers, ndio? But since ma subscribers wao wana like na wana comment, video ina spread faster than Iko Nini. So ziko nini sasa ni mabuda raiyaa zile ziko like, kwa nini kupatia like jo, kwenda huko jo. So si tuko hapa tu tunalia, tuko wacha tu tukuje America. Otherwise pia sisi tungekuwa tuko comfortable kabisa hapa. So nini Deogratias, yes, kuna watu wanatengeneza hiyo do yako hapa Kenya, especially ma content creators. Kuna wale wanatengeneza hiyo pesa yako. And for them there's no reason to come to America. Unajua, like they would not live the same life in America that they live here, because there's cheaper housing here, si ndio? There's cheaper what, hata wakipatia nini Zakayo wakimpatia tax yake, they still live a better life here than wakikuja huko. Because hii 7,000 nasema ni after US ishachukua tax yake. So je, US chukuaga tax.
Mm.
Yeah. So kuna hiyo buda, like yeah, watu wanaishi vizuri huko. So I think ni time yetu ya kuishia Kajitombe.
Mm.
Imekuwa very lakini nice.
It's nice.
Nice. Leo kabla tuishie, hata tusikize Mr. Evans Jogu akiwa hagari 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 hagari. Mr. Evans ni aje?
Fiti fiti mwaf, ni aje?
Awele, lakini kwa sure unarudi. Kule lugha ni shida. Jo. Sasa unarudi lini?
Because hata hiyo story unajua nimesikia like the number of years wase wamekuwa huko majuu, unasikia 33 years, hata siwezi ongea hiyo story.
Yeah.
Mi nimekuwa huku I think one year pekee, but yeah, hata mimi nitatry nisirudi juu yeah, huku iko tu sawa.
Yeah.
Like I think for me maybe vitu zinaniwakia,
Yeah, yeah.
apart from school pia job zimejipa, so yeah, nitatry nisirudi, but yeah, we have to see. But yeah, of course ni better kuwa huku, ni better.
I understand. Mimi nasemaga unajua uko na maisha moja, so try to live it the best way possible. So if it's out there, it's out there. Because kuna swali mujiulizaga, like 1,000 years from now, not even 1,000, 500 years from now, will country borders exist as they are today? I feel like they are going to change. Because tukigo back in time kidogo to like in the 1970s, hata ukiwa hapa Kenya, you could have just woken up and gone to America. Unajua hivyo?
Mm.
And showed up without a what, what, and then stories za visa na nini zikakam. Na feel kama the more technology ina change and the more, kwanza the day that Africa wakes up, siku Africa ita wake up, visas hatutazineed vile tunazineed saizi.
Yeah.
Kwa saizi unajuaga country unatoka ni country ya, as we call it, tagro, country ya shida.
Mm. Mm.
So you might be hepaing from, lakini unajua msee akitoka England akienda US wako like, ah, msee place ametoka anaweza rudi. Wachika vile tulikuwa na msee anaitwa Mark akisema hiyo nini yake ya Denmark anaweza enda, anaweza amka tu naende pahali.
Mm.
So I feel like hiyo ndio difference itakuwa. Wacha nani finally umseme to join jo Maisha States. Hii kamera yake jo ni aje? Sasa naona ni kama imefreeze. Mr Maisha States, uko wapi? Uko area gani? Yeah, Buda. Sasa tuone kama mic ina work.
'Cause hapa tunakuona picha, lakini tukikuthrow hapa mbele hatukuoni picha. Okay. Yeah, sikiki.
Ndio imeisha stake.
Mwafu nasema hivi, okay, pali mtu ametoka, watu kama sisi tumezaliwa Eastlands, eh?
Yeah. Yeah.
Mi nakumbuka the only time tulikuwa tunaona watu wakienda majuu ni either watu wa ball wa Mathare, nakumbuka wakienda Norway, ama mawalalo ama wa Ethiopia kumbe walikuwa wanakuja kama marefugee. Sasa hizo ndo mabeste wetu. Sasa unajua tulikuwa tumeishi na mawalalo, so wakikuja majuu ndo, so those days kwenda majuu ilikuwa ni kitu bigi sana. Ati ukisikia mtu ametoka Eastleigh anaenda majuu, it was, yeah. Sasa ukiimagine ile life umetoka hapo hivyo, unakumbuka vile ulikuwa unapiga kaguu kutoka wapi, alafu unaweza sikia tunaweza anza kurudi hiyo life, uko like, no, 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 you don't wanna go back there again.
Yeah.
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 Okay, nachiki kuna msanii wa Robert KB alikuwa anasema tulikuja huku ilikuwa supposed kuwa 2 years, 20 years later tumeshakubali.
Alafu unajua kitu mwafu?
Anasema mtaani ni retirement. Yeah.
Mi husema kila mtu hapa katikati yetu, I think we're what, like six, seven people.
Yeah.
Kila mtu hapa anajua kwa nini alikuja America.
Yeah.
Right? Kila mtu ako na sababu yake. Na hiyo sababu yenye ilikutoa home ikakulete huku ni wewe mwenyewe unajua, na ni wewe mwenyewe unajua why you would not go back to your, kwa hiyo maisha yako, si ndio?
Yeah.
Mi nilikuja nikiwa 19. Hata man, hata si, na nisha, I mean, nilikuwa nishapanda ndege before. So mi siwezi nikajicompare na watu wengi, but still I've lived outside Kenya more than I've lived in Kenya.
Yeah. Yeah.
Right?
Yeah.
So yangu kidogo ni different because hata nikirudi huko sasa narudi kwanza wapi? I mean, naanzia wapi? But utapata ule mtu ametoka ghetto life. Yeye ameona vile wame struggle, akapata hiyo njia ya kupenya, akakuja huku akasema unajua nini? Mi hapa nimefika, sirudi. Na yeye ndio lifeline ya familia yao.
Yeah.
So huwezi, I think it's even wrong to compare ati oh utakaa huku ama utarudi Kenya. I mean, because there's very different reasons kwa nini watu wanakaa huku ama kwa nini watu wengine hurudi Kenya.
Okay. Wacha tupatie the last word, wacha tupatie Anthony Mwaura, then tuishie the land of Kajitombe. Maisha States video yake ime freeze.
You guy ni kustay the land of Kajita baby.
Yeah, so Buda, unasemaje?
Eh,
So ulikuwa unasema we ni Brito after Brito.
Sasa hata actually nikipata tu hai ya kutosha, miaka 5 hapa, miaka 5 Australia, 5 Canada, 5 US.
Yeah.
After hapo tunaweza ongea story yangu ya kurudi nyumbani.
Kama si hivyo z.
Alafu unajua nishapiga saba huko Uarabuni.
Oh, damn, yenyewe.
Sasa
We ni kaa Natal, at some point utakuwa ushaishi nje more than umeishi Kenya.
after hapo ukiniambia nirudi mtaa, sawa, nitakuwa sawa, sitakuwa na worry like watoto nitakuwa nimelea, familia itakuwa, nitakuwa mzee, nitakuwa buda already like.
Okay.
Lakini UK maisha ngumu.
UK maisha si ngumu, imagine.
Ah, ni ngumu. Huko nyama hata ni pesa. Huko vitu ni bei ghali, my friend. Si nilikuwa huko 2 weeks ago.
Imagine.
Nakumbuka ukituambia ulikuwa UK, yeah.
Kwa UK.
Let me tell you something. Let me tell you something. Oh, hapa UK inalingana unaishi wapi. Okay, na inalingana unajua sports gani, like because like actually kama mimi nikiwa huku nikibuy nyama naona ikiwa cheap hata kuliko vile niko na buy nyama previous, like in the previous country nilikuwa.
Yeah, but US things are cheap. Here things are actually cheap.
Like I get like a kg, like kama nikitaka kubuy kama kitu kama steak hapa hivi a kg, like naweza get, okay, mimi naweza pata na kama around £4, which is like around $7 ama ni $6.
Yeah.
Oh, okay.
A pound.
Hiyo ni kama 700 and
A pound moja.
Yeah, per kg.
A pound moja.
No, like
that's like 750 shillings. Hey, hiyo ni close na Kenya, si ndio? Steak.
Lakini
Yeah,
yeah, very,
yes, that's very expensive. Hapa nikinunua hiyo that same nitalipa less than that.
by steak. By steak unamaanisha nyama haina mfupa ama?
yeah, but steak like a sirloin ama kama sirloin.
Yeah. Yeah, like sirloin steak. Ile good cut.
Ni do ngapi? Sirloin steak US ni ngapi?
Hapa uki let me look real quick.
Nasema $7.
Hapana, si $7.
Kwa steak Kenya waga so sita. Sisi Azizi alikuwa amesema 4 pounds. So 4 pounds nika multiply na
Oh, four.
So actually hata ni 399, 395.
187. Yeah, it comes to around 750. Yeah, ina come to around 750. Steak Kenya I think inakuwaga so sita. So depending on cost of living.
No, zi. Steak.
Yeah.
Steak kilo.
Sijui saizi ni do ngapi. The last time nilibuy ilikuwa so sita.
Okay, nyama kilo normal with normal ni 600.
Yeah. Si unacheki. So steak saizi si mnaenda
Yeah.
So,
kunona jo huko.
Kama sasa nina like ilikuwa last week Saturday na place nikabuy like ile chicken nyama like ile mix, like imechanganywa mifupa na nyama, like ile, yeah, ni buy a kg around £285, like less than £3 for a kg.
Yeah. Shit.
So but sasa unaona, but for the same thing, eh?
Kwa nini hizo vitu ni cheap hivyo kaa Kenya jo?
Nakwambia sahi food imekuwa expensive.
Like but nasema ni cheap 'cause cost of living huko compared to sisi.
Yeah, but angalia saa for the same thing
Yeah, menye vitu ni expect Kenya. Yeah.
una
Ninakwambia food yenyewe.
for the
Mwafu, unajua hapa state tu food hakunanga tax pande ya food. Food nao ipigangwi tax.
yeah. Yeah, so it's cheaper.
Yo, sasa yeah.
Oh.
No wonder ni cheap juu food hapa hakuna
Okay.
Yeah, yetu ni yeah, that's true.
tax. Yeah.
Hey, hapa Ruto jo cheki na tax jo. Lakini vile tumesema jo, ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Asanteni sana kwa kutukeep company. Tuko nafikiri tutamaliza hii story saa 8. Unajua hivyo?
Yeah.
Imeenda pikiwa ni saa 9, but imekuwa very entertaining debate.
But imekuwa entertaining sana. Yeah.
Deogratias, asante kwa kutuchekesha, kwa ndio amefanyika kwa interest. Yeye ndiye amechangamsha, amekuja hapa akavuruga watu mpaka Natala kaakisha mic nini kamera. Natala alikuwa na plan kuakisha. Kila mtu amewasha lakini
Hata akaangalia flights juu.
jo.
Wewe
Niko kazi bado. Nafanya kazi.
Yes, unakwambia umechanga nani amechangamsha watu sana. So asante sana kwa Deogratias.
Yeah.
Yeah. So vile tumesema kesho kuna ni part 2 ya nani? Ya anaitwa nani?
Mr. Lenny.
Mr. Lenny. For anyone who's a father.
So ni hold on. Wacha nijibu hiyo jamaa ni 3 348 per pound. Hiyo sirloin steak
Yeah.
at Walmart. So it's
348,
See, per pound ama per kilogram?
cheaper. Yeah.
yeah, dollars.
Sisi yetu ni pound, si tufanyangi nini?
Oh, nani na okay, wacha tu rewind, wacha tu rewind.
Tufanyangi kilo.
Check, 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 selector. Ilikuwa nani? Ilikuwa shit, hata nimesahau. Anthony Mwaura, ulikuwa unabonga juu ya per pound ama per kilogram?
No, like nasema in pounds of like in terms of like currency.
Zino nasema wait, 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 ilikuwa
Oh, so but yo wait.
Wait, in terms of kg.
US ni expert Buddha. US ni expert. 1 kg is 2.2 pounds. Buddha. US vitu ni expert. Yeah.
Ah, no, it's still cheap.
Zizi skiza, kama sema ni 3.48. Okay, 3.48 times 2, that's $7, that's 1050.
Yeah.
Okay, not bad. It's 1050.
Yeah, it's yeah.
Wait,
Hapa Kenya itakuwa
Na hakuna taxes, hakuna taxes hapo.
mwaf
like 850.
850.
mwafu ni hesabu gani unafanya hapo?
Zi nani anaitwa nani amebonga juu ya pound. Pound. So 1 kilogram iko na 2 pounds.
Ni pound.
Zi tunabonga weight, hatubongi juu ya pesa.
Yeah.
Okay.
1 kilogram ni 2 pounds ikikame to weight, lbs.
Yeah. All right.
And then tukikuja kwa pound yako, wewe ulikuwa unabonga juu ya kg.
Oh, yeah.
Wewe unabonga juu ya 4.
Mimi naongelea kg.
Yes. So ndio namwambia 1 kg iko na 2 lbs.
No, for a pound hapa ni kama 1 185 hivi ama 1 190.
2.2. Yeah.
For a kg.
Lakini Natal, hizo vitu news zoeaje? Ka the fact that sign ya pound ni LB. Like how the fuck does that even make sense? Like states pia uchoma.
Unazoea tu.
Kuna vitu zile states uchoma jo.
No, wazungu nini?
Unajua
British walituudhi kiasi. So tutaki nini maneno yao.
Yeah, jo, mpaka ikabidi vitu zingine. But vile tumesema jo, umetuchangamsha sana. Na chikiwa se 143 wako online saa 9 usiku jo. Endeni mguzane na bibi na nini wasa wa Kenya jo. Kaa huko Kenya jo, guzana na bibi ama bwana jo. Hey jo, acha tuhepe jo.
Thank you so much for tuning in. Your likes pia, your
Yeah. Tafadhali
Iko nini?
super chats, your everything.
kutoka
Stamford Bridge kesho.
Yeah.
Yeah bana.
Usikie, si tunaenda comedy kesho, so hata nini. Yeah. So niko na, oh, before ni interrupt you, niko nasema Mr.
Oh, mtakuwa oh.
Lenny kesho tafadhali mkiweza ku like na ku comment hizo ma comments jo tunazitafuta kwa ubaya. Hapa kuna 143 people watching. If we get 143 comments jo, Ian, hiyo inaweza kuwa poa, si ndio?
Ah, itakuwa poa. Nasema tu hi hi hi.
Yeah, itakuwa poa sana jo.
Dope, dope.
Yeah. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Eka nene.